Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana leo siku yetu ya 21. Nilikuwa na siku 20 tayari mpaka jana za kufunga, kujifunza na kuomba. Na leo ni siku ya 21. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nusu ya kwanza ya maombi yetu ya siku 40. Na leo tumeanza nusu ya pili. Tumeanza nusu ya pili. Siku zinakimbia, lakini namshukuru Mungu kwamba anatuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Leo kama nilivyosema, Mungu ameweka ndani yangu kufanya tendo la shukrani. Tumshukuru Mungu kwa siku 20 zimezoisha za maombi, na tumshukuru kutupa hizi siku 40 kwa kumwamini kwa siku 20 ambazo zinaanza leo kuwa mbele yetu. Kwa hiyo leo jambo kubwa ambalo tunalifanya ni shukrani, kumshukuru kwa ajili ya siku 20, kumshukuru kwa ajili ya siku 20 nyingine zinazo. Kama ni safari sasa kileleni tunaanza kushuka, tunaanza kutelemka. Tumepanda mlima, tuko juu kabisa. Jana tulifika juu, leo tumeanza kutelemka kwenda chini kuelekea siku zetu 40. Kwa hiyo tunataka tumshukuru Mungu. Na mpaka mchana wa leo nilikuwa nimeweka moyoni mwangu kwenda, lakini mchana saa 8 hivi na kitu saa 9 naona Mungu anaweka msukumo tofauti ndani. Nataka leo tuongee faida 8 za shukrani, faida 8 za kumshukuru Mungu, au 7, faida 7. Tuzungumze faida 7 za shukrani kwa Bwana. Tutaongea faida hizi na baadaye tutakuwa na sadaka ya shukrani, baadaye tutakuwa na maombi ya shukrani. Leo ajenda yetu ya maombi itakuwa ni shukrani. Kwa hiyo tuwe na muda wa kutosha wa kumshukuru Mungu. Tutaomba lakini tukimshukuru Mungu. Kwa hiyo neno letu kubwa leo itakuwa ni asante, kumshukuru kwa yale ameyofanya, tumshukuru kwa yale ambayo hajafanya. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, Biblia inasema, tuanze wa 17 kwa sababu nao unabeba theme ya maombi yetu. 16 unaweza kurudi nyuma pia kidogo, anasema furahini siku zote, yani siku zote tufurahi. Hiyo ni 16. 17 anasema ombeni bila kukoma. Kwa hiyo ni agizo tuombe bila kukoma, ni agizo tufurahi siku zote. Na sisi tuko hapa tunamsifu Mungu, tunajifunza, tunaomba, tunatimiza haya maagizo mawili. Lakini 18 anatoa agizo la tatu, anasema shukuruni kwa kila jambo. Haya ni maagizo, ni maelekezo. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ni wajibu kushukuru, sio kwa mazuri, kwa kila jambo. Jambo maana yake anaweza akawa mabaya au mazuri. Kila jambo tunatakiwa kumshukuru Mungu, ili mradi tuwe na uhakika. Ili mradi tuwe na uhakika ya kwamba hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu kupitia au tukiwa ndani yake Kristo Yesu. Kwa hiyo tunaagizwa kushukuru, tufurahi tunapojibiwa, tuombe siku zote kama tuna mahitaji, kama tunavyofanya, na tushukuru, tushukuru kila wakati, kila wakati tushukuru kwa kila jambo, tukiamini ya kwamba tukiwa ndani ya Kristo Yesu kila linalotendeka ni mapenzi ya Mungu kwetu. Na mimi nataka tufanye hilo leo, tutafanya tena kule mwishoni au kadri Mungu atakavyotuongoza. Lakini tunapofika tarehe 9 ya mwezi wa 9, tutakapokuwa tunahitimisha maombi haya, tuna uhakika ya kwamba Bwana atakuwa ametenda kwa jinsi ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini sema amen kubwa. Na shuhuda tayari kadhaa, tuna muda wa kufanya shuhuda leo, lakini tayari kuna shuhuda Mungu anatenda mambo kwa watu kadhaa ya ajabu na ya kumshukuru sana. Kwa hiyo tunamshukuru leo, lakini tutaendelea kumshukuru tena huko mwishoni, lakini tutafanya kadri Mungu atakavyotuongoza. Na kumbuka siku ile tunaanza, nafikiri nikwambia tunamaliza tarehe 9 mwezi wa 9. Namba 9 ni ukamilifu, namba 9 ni kutofautishwa, namba 9 ni uthibitisho kwamba Mungu anajibu. Na nikasema namshangaa Mungu ametupa kuishia tarehe 9 ya mwezi wa 9. Maana yake ni ukamilifu mara mbili. Kila ambacho tunakiomba tutapokea maradufu, nikakwambia siku hiyo. Lakini leo Mungu akanisemesha tena kwa namna ya ajabu na nikashangaa. Kumbe tarehe 9 mwezi wa 9 ziko 9 3 bwana Success, sio 2.
Kuna 9/3, yaani tunamaliza tarehe 9 mwezi wa 9 2025 zikiwa 9/3, sio 2. Kwa hiyo nikaona tuna sababu zaidi ya kumshukuru Mungu. Unaniambia 9 ya 3 umeitoa wapi? Mwaka 2025 una namba 2025. Ukizijumlisha ni namba 9. Haleluya. Mwaka 2025 jumlisha zile tarakimu 2 0 unapata 2, jumlisha 2 nyingine unapata 4, jumlisha 5 ni 9. Kwa hiyo tunamaliza maombi yetu kwenye tarehe ya ajabu sana, ya ajabu, tarehe 9 mwezi wa 9, lakini 9 ikiwa imebeba kule mwisho kwenye mwaka, ni uthibitisho mara tatu ya kwamba kile tunachokiomba Mungu atakijibu. Hatuhitaji kuwa na wasiwasi. Haleluya. Haleluya. Ni uthibitisho mara tatu ya kwamba Mungu atatuweka kwenye nafasi za utawala mwaka huu. Hatuhitaji kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo twende ukiamini. Hizi namba zina maana sana katika ulimwengu wa roho. Ukinitajia tarehe yako ya kuzaliwa, naweza nikakwambia maisha yako yakoje. Kwa tarehe yako ya kuzaliwa nikakwambia maisha yako hivi na pattern ya maisha yako, na utashangaa. Wengine wanalipa, wanajifanya wanakutabiria, si wanasoma nyota. Tarehe iko kwenye Biblia, kwa sababu kila namba kwenye Biblia ina maana. Kwa hiyo ukiniambia tarehe yako ya kuzaliwa, ninajua kwamba kwa tarehe hii mpangilio wako wa kimatokeo uko hivi. Na ni muhimu kujua ili kuombea siku yako ya kuzaliwa kama tulivyosukumwa jana. Lakini wewe jua tu kwamba kwa mwaka huu hiyo tarehe 9 ya mwezi wa 9 2025 tutakuwa na 9/3, na Mungu ametupa kumaliza maombi tarehe hiyo. Mungu ni wa ajabu. Sasa Wathesalonike wa kwanza 5:18 ambao tumesoma, Biblia inasema tumshukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Na mimi nataka nikupe faida saba za kwa nini unahitaji kumshukuru Mungu, alafu tuzitumie hizo kufanya maombi ya shukrani. Leo tuwe na lisali zima la kumshukuru Mungu tu, tunamshukuru Mungu tu, tunamshukuru Mungu tu, tunamshukuru Mungu tu, na kumwamini kwa yale ambayo tunaona kwa jinsi ya mwili kama hajatenda. Faida ya kwanza ambayo unaiona unaipata unapomshukuru Mungu ni kwamba shukurani inakuletea wokovu. Shukurani inakuletea wokovu. Mara zote ambapo unaona ni kama unaonewa na nguvu za giza, adui anakuzidi nguvu, unahitaji Mungu akuokoe kwenye hali fulani unayopitia, shukurani imebeba hiyo nguvu ya wokovu. Luka sura ya 17 mstari wa 11 hadi ule wa 19, mistari ile ya mwisho ndio naitaka, lakini tusome ile habari nzima, habari ya wakoma 10 waliokuja kwa Yesu wakihitaji uponaji. Sura ya 7 ya 17 Injili ya Luka kuanzia mstari wa 11. 10 waliponywa ukoma, 9 hawakurudi kushukuru, mmoja akarudi kushukuru. Angalia neno ambalo Bwana anamwambia kwa sababu ya shukrani alipata jambo la zaidi kuliko wale wengine 9, na jambo lenyewe ni uokovu. Mstari wa 11 Luka 17, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Ukoma kwa picha ya sasa hivi ya Agano Jipya ni kama vile dhambi, ni dhambi. Kwa hiyo hawa tunaweza kusema ni watu wenye dhambi, walikuwa watu wenye dhambi tukiongea kwa lugha ya sasa. Na anasema nao wakasimama mbali. Alafu angalia, wakapaza sauti wakisema, maana yake waliomba, E Yesu Bwana mkubwa uturehemu. E Yesu Bwana mkubwa uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Kwa hiyo walipokea maelekezo kama sisi tumepokea maelekezo ya kufunga, njiani katikati ya safari yao wakatakasika. Na sisi ndivyo Mungu anavyotufanyia. Hatuhitaji kusubiri siku 40. Kuna mambo Mungu tayari ameanza kuyafanya katika hii njia ya siku 40. Na ilivyotokea, mmoja wao, mstari wa 15, alipoona kwamba amepona alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Kumtukuza Mungu maana yake ni kumfanya Mungu afahamike. Na alivyofika kwa Yesu akaanguka kifudifudi miguuni pake Yesu akamshukuru, akamshukuru. Kwa hiyo alifanya shukurani. Alivyomshukuru, Biblia inasema naye alikuwa Msamaria. Yesu alivyoona huyu amekuja, amemshukuru, ameanguka, amemtukuza, amemsujudia. Kuanguka miguuni maana yake alisujudu, akamshukuru. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? 9 wako wapi? Je, Hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu, kwa sababu alikuwa Msamaria. Alafu mstari wa 19 unasema lile ambalo limebebwa na shukrani yake ambalo alipata yeye, wale tisa wengine hawakupata. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako sio imekuponya, imekuokoa. Haleluya. Na mimi ni maombi yangu leo, kila mmoja anapopeleka maombi ya shukrani mbele za Mungu kwa imani, kwa yale ambayo tumeshamuomba, Mungu akuletee wokovu katika jina la Yesu. Kila eneo unalotaka wokovu ambalo adui amekuzingira, kwa maombi yetu leo na sadaka yetu ya shukrani, Mungu akuinulie wokovu katika jina la Yesu. Wewe, watoto wako, familia yako, Mungu akuletee wokovu katika jina la Yesu. Kama kuna watu unaomba waokoke, tendo hili tunalolifanya leo la shukrani, Mungu awategee wavu, awavue huko waliko, waingie kwenye safina hii ya wokovu katika jina la Yesu. Faida ya pili kwa nini unahitaji kumshukuru Mungu ni kwa sababu shukurani inatiisha moyo wako usiinuke ukamsahau Mungu. Shukurani inatiisha moyo wako usije ukainuka ukamsahau Mungu. Maana yake inaondoa kiburi cha uzima, inaondoa kiburi cha uzima. Na tutakavyoendelea huko mbele kwenye masomo ambayo tutaanza kujifunza, utagundua milango mikubwa ambayo inaleta dhambi kwenye maisha ya mtu. Yohana ametuambia kule kwenye nyaraka zake ni tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Nafikiri nishakwambia pia hapa kidogo. Kwa hiyo kiburi cha uzima ni mlango mkubwa wa dhambi. Sasa Biblia inasema kama unataka kutiisha moyo wako usiwe na kiburi cha uzima, ili uendelee kumtukuza Mungu na Mungu aendelee kukufanikisha, unahitaji kutoa shukurani. Mstari yetu mama hapa, Kumbukumbu la Torati sura ya 8, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 20. Unaweza kusoma mistari yote kwa muda wako, lakini mistari ambayo tunaijua sana. Mungu akaanza kuwatahadharisha wana wa Israeli, akawaambia, jihadharini usije ukamsahau, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Alafu angalia, anawatajia mafanikio, ikiwemo mafanikio ya kiuchumi, lakini anawaambia unaweza ukamsahau Mungu kwa vipi? Kwa mafanikio yanayokuja. Anasema angalia, utakapokuwa umekula na kushiba, mafanikio. Utakapokuwa umejenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, mafanikio. Utakapokuwa makundi yako ya ng'ombe na kondoo yameongezeka, mafanikio. Fedha yako, dhahabu yako itakapoongezeka, kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, anasema hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri. Ni kawaida mafanikio yakija, moyo kunyenyuka, nafsi kujiinua na kutaka kuchukua nafasi ya Mungu. Sasa ili kuzuia hiyo, ambao mstari wa 18 anatuambia, anatupa hilo angalizo. Mstari wa 18 anatupa hilo angalizo, anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Bali utamkumbuka. Unamkumbukaje Bwana Mungu? Au moyo wako unauzuiaje usiinuke, lakini umtafakari Mungu, ubaki kumpa Mungu utukufu, ubaki kuona ya kwamba kama unafanikiwa ni kwa sababu yametoka kwa Mungu. Unamkumbukaje? Ni kwa kutoa maneno na sadaka ya shukurani, kwa kutoa maneno na sadaka ya shukurani katika yale ambayo Mungu amekufanikisha. Unapotoa shukurani, maana yake unaiambia nafsi yako umetambua ya kwamba mafanikio ulionayo sio kwa akili zako, sio kwa uelewa zako, bali ni kwa sababu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi pale sura ya 6 utakuta maneno hayo anawaambia, mstari wa 10 sura ya 6, tena itakuwa utakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowapia babu zako Ibrahim na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe, na nyumba zilizojaa vitu vyema vyote usivyojaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyofukua wewe, mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, nawe utakula na kushiba. Ndipo ujitunze. Hapa anasema ujitunze. Ndipo ujitunze, usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Alafu anasema mche Bwana, yani umuhofu, umuogope Mungu wako, ndiye utakayemtumainia na kuapa kwa jina lake. Anatoa maangalizo mengine, usifuate miungu mingine.
Unawezaje kufanya hili? Moja ya njia, ziko njia nyingi, lakini moja ya njia itakayokusaidia kufanya namna hiyo ni kutoa sadaka na maneno ya shukurani. Kadri unaposhukuru, maana yake unaiambia nafsi yako na kuitiisha kwamba umetambua sio wewe uliyefanya, sio nafsi yako iliyofanya, bali ni Mungu ambaye amekufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni hakika, hakikisha unatoa shukrani kwa Bwana. Tunapotoa sadaka ya shukrani leo, tunamwambia Mungu tumefurahi, tunajua ya kwamba kama tumefanikiwa ni kwa sababu yako. Kama kuna jambo ambalo tunalo ni kwa sababu yako. Mstari wa 14 sura ya 29 Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mstari wa 14 sura ya 29 Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Baada ya Daudi kuwa ametoa sadaka kwa ajili ya ujenzi wa hekalu, akiba aliyowekea ujenzi, akiba yake mwenyewe akatoa. Mstari wa 14 anasema maneno ya msingi sana. Au kuanzia mstari wa 10, tunaweza tukaanza mstari wa 13, mstari labda wa 13 unaweza ukaanza pale, maneno ambayo tunayasema karibu kila Jumapili. Anasema, basi sasa Mungu wetu twakushukuru. Angalia shukrani, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwa hiyo anashukuru na anamwambia Mungu kwa nini anashukuru. Anaona kwamba ameshukuru kwa njia ya kutoa, tena kwa hiari, kwa moyo wa shukurani. Sisi ni nani? Angalia, kwa kutoa hivyo unauambia moyo wako, unaiambia nafsi yako, vitu vyote vyatoka kwako na kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 13 wa 14. Unapotoa kwa shukurani, unamwambia Mungu, mimi ni nani na watu wangu, watu wa familia yangu ni nani hata tutoe kwa namna hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Unamwambia hivi ulivyonipa ni vya kwako, na mimi natambua ni vya kwako, narudisha sehemu ya hivi kwako kukushukuru. Moyo wako namna hiyo hauwezi ukawa na jeuri, hauwezi ukawa na kiburi. Watu wenye jeuri, watu wenye kiburi wanapofanikiwa ni ishara mojawapo ya kwamba wameanza kumwacha Bwana. Mtu aliyejifunza kutoa sadaka hana kiburi wala majivuno ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 na 24, Biblia inatuambia kama tuna sababu ya kujisifu, yani moyo ukianza kuinuka umepata elimu, moyo ukianza kuinuka umepata fedha, moyo ukianza kuinuka unakwambia wewe ni hodari, uambie sababu moja pekee ambayo itanifanya nijidai hivyo, kwa sababu namjua Mungu. Na kama unamjua Mungu utajua kutoa ni Mungu mwenyewe. Ndivyo Mungu alivyo. Maana jinsi hii, Injili ya Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. Kupenda ni kutoa. Haleluya. Kwa hiyo ukiona hivyo, toa kwa shukrani, kwa sababu ndivyo ilivyo. Toa kwa shukrani. Kama unavyotoa kwa shukrani, maana yake unaonyesha unampenda Mungu. Na wengine wanasema kwamba unaweza tu kuwa unampenda Mungu usitoe. Mimi nawaambia siku zote hakuna kitu cha namna hiyo. Hakuna mtu aliyependa akaacha kutoa. Baraka za Paulo mtume kwa Wakorintho zile mbili, utagundua waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 13 imeongelea upendo. Ndio imeongelea upendo. Sura ya 13 ni moja ya sura maalum imezungumza upendo. Ina mistari 13. Mistari 13. Waraka wa pili au barua ya pili ya Paulo mtume kwa Wakorintho ina sura mbili zimeongelea utoaji, sura ya 8 na sura ya 9. Mungu akanisemesha jambo la ajabu sana. Ukiangalia sura ya 8 na sura ya 9 wa Korintho wa pili, jumla ina mistari 39. Sura ya 8 ina mistari 24, sura ya 9 ina mistari 15 kama sikosei, au vice versa. Lakini jumla ina mistari 39. Nauliza Roho Mtakatifu unaniambia nini? Anasema hivi, upendo umeongelewa kwa mistari 13 pekee. Kutoa mistari 39, mara tatu zaidi ya upendo. 13 mara tatu ndio 39. Mara tatu ticha zaidi ya upendo. Maana yake kutoa kunathibitisha mara tatu ya kwamba unapenda. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima utoe. Kadri unavyotoa kwa shukrani, Success anacheka. Kadri unavyotoa kwa shukrani unathibitisha ya kwamba unapenda. Na kutoa kukifa, upendo umekufa. Nilikuwa naangalia nafikiri wiki jana mtu mmoja alimtolea mkewe figo. Yaani anaumwa, anatafuta mtu wa kutoa figo. Baba, nafikiri si baba si mama, nafikiri baba. Akaenda akatoa figo moja akampa mkewe. Sasa wamepeana talaka juzi juzi, wameachana.
Kwa hiyo baba naye anadai figo yake. Sasa unipe figo yangu. Kwa hiyo sasa nilitoa kwa sababu nilipenda. Sasa upendo si umeisha. Kwa hiyo toa figo yangu. Sijui kesi itakuwaje, lakini kutoa ni ishara ya kwamba unapenda. Huko udanganyifu kwenye kutoa sizungumzi huo, lakini moyo ukipenda unatoa. Mungu alivyopenda alimtoa mwana wake wa pekee. Ibrahimu alivyopenda alimtoa Isaka mwana wake wa pekee. Video moja nimeiona juzi kwenye mitandao ya kijamii, mtu mmoja anatembea na mdada, mkaka na mdada, inaonekana wana mahusiano, sina hakika. Mahusiano unajua sio lazima yawe ya mume na mke au mtu na mchumba, inawezekana kaka na dada, lakini wanatembea pamoja, alafu kiatu cha dada kimekatika. Kwa hiyo kaka imebidi avue sandals zake ampe dada, alafu akachukua kiatu cha yule dada kilichokatika na kizima, yeye akawa amevishika anatembea peku. Sasa watu, upendo, ametoa. Haleluya, ametoa. Kwa hiyo kutoa kwa shukrani kunathibitisha kupenda. Sisi tunavyomtolea Mungu kwa shukrani leo, tunamthibitishia kwamba tunapenda na tumejua kwamba anatupenda. Kwa hiyo tutarudisha sehemu ya vitu ambavyo ni vyake. Yeremia 9:23 na 24, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri, angalia, tajiri pia asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Hauna sababu yoyote ya kujisifu. Yaani moyo wako ukijisifu, uambie hauna sababu yoyote ya kujisifu isipokuwa moja tu, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii moja, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua. Hiyo ni progression. Kufahamu na kujua ni tofauti. Kujua ni hatua kubwa zaidi kuliko kufahamu. Ananifahamu na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi. Mama mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Kwa hiyo tunapotoa sadaka ya shukrani na kumshukuru Mungu, tunathibitisha ya kwamba tunampenda Mungu, na mioyo yetu tunaiambia ya kwamba kama kuna jambo jema limekuja, tunajua ni kwa sababu Mungu amefanya. Hiyo iwe fungu lako katika jina la Yesu. Sababu ya tatu au faida ya tatu ya shukrani, faida ya tatu ya shukrani, faida ya tatu ya kufanya shukrani kwa Bwana ni kwa sababu shukrani ni jiwe la msingi au ni uti wa mgongo. Shukrani ni jiwe la msingi au ni uti wa mgongo wa ongezeko. Ongezeko. Jiwe kuu la pembeni la ongezeko kwenye maisha ya kiroho ni shukrani. Shukrani ni jiwe la msingi ama ni uti wa mgongo uletao ongezeko, ongezeko kwenye maisha yako. Nataka ongezeko kwenye eneo lolote la maisha yako, jifunze kumshukuru Mungu, jifunze kutoa kwa shukrani. Sisi Mungu ametupa neema sana. Tunakumbushwa kila Jumapili ya kwamba tuna kadi la sadaka ya shukurani. Kwa hiyo kila Jumapili maana yake unakumbushwa kumshukuru Mungu. Tukitoa kwa shukurani namna hii, tunaruhusu kanuni mojawapo ya kiroho ya multiplication, ya ongezeko, ifanye kazi kwenye maisha yetu. Na nimekuwa nikitumia sana, unajua Wafilipi 4:17 inatuonyesha hii kanuni. Paulo akawaambia Wafilipi, mimi najua mmekuwa mkitoa, mmetoa, lakini utoaji wenu mlikuwa mnatoa kwa sababu nina mahitaji, kwa sababu mnaona nina dhiki, kwa hiyo mnakuja kutoa. Lakini akasema ninajua kuna muda mmebadili fikra zenu, mkaacha kutoa kwa sababu nina mahitaji. Kuna muda waliacha kutoa, jamaa walizila wakaacha kutoa, wakaona bana, akiwa Thessaloniki, Thessaloniki wamhudumie, akiwa Makedonia huko wamhudumie, kwa nini sisi tu? Wakagoma kama vile kutoa. Lakini jambo la ajabu likatokea. Unajua, moja ya makanisa yalikuja kuwa tajiri ni kanisa la Filipi. Kwa nini? Waligundua siri ya utoaji. Sasa Paulo anawaambia ile sura ya 4 ya kitabu cha Wafilipi, anasema basi ndugu zangu, mstari wa 10, sorry, tuanzie mstari wa 10, maana tukianza mstari wa kwanza itakuwa mistari mingi. Lakini Wafilipi sura ya 4 mstari wa 10 anasema nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mmeuisha mwisho mmeuisha tena. Maana yake walikuwa na hiyo fikra mwanzoni wakaipoteza hapo katikati. Sasa wameihuisha, imerudishwa, imefufuka fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Hapa anajitahidi kuwa mwanadiplomasia, anaambia najua mlikuwa hamtoi kwa sababu hamkupata nafasi, lakini ukweli anajua waligoma kutoa. Sasa unajua tena kanisani Anawaambia kama mchungaji, yani kwamba najua mlikuwa mtoi hamkupata nafasi, ila sasa kwa nini aseme sasa mmehuishwa fikra zenu? Kama alikuwa anajua ni kwa sababu hawakuwa na nafasi, kwa nini? Okay, labda uchoyo uliwanyima nafasi ya kutoa. Lakini anaambia sasa nafurahi kwa sababu mmefuta hiyo fikra. Alafu anasema si kwamba nasema ama kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Alafu anawaambia vipindi alivyopitia, mstari wa 14, lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu, nanyi pia nyinyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, kwa kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia hakuna kanisa jingine, angalia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, hamna, ila ninyi peke yenu, kwa kanisa la ajabu. Alafu sasa anasema kwa kuwa hata huko Thesalonike, kwa hiyo Makedonia walimtegemeza, Thesalonike, Filipi walikuwa wanapeleka mahitaji. Si mara moja, anasema wala si mara moja, walikuwa ni watoaji kweli kweli. Na ukisoma Biblia hizi nyaraka, ukianzia pale sura ya kwanza utagundua ni kanisa lilikuwa tajiri, limebarikiwa, wakaacha. Mstari wa 17 anasema ufunguo, anasema si kwamba nakitamani kile kipawa hicho cha kutoa, najua mmeleta nikiwa Makedonia, nikiwa Thesalonike mmeleta, mmenitegemeza kwa sababu mlikuwa mnafanya kutoa na kupokea katika hiyo kipaji cha kutoa. Sasa mlikuwa mnatoa kwa sababu mnaona nina dhiki na mahitaji, kwa sababu haya makanisa yalikuwa hayatoi, lakini kuna kitu mlikuwa nacho mwanzo mmepoteza. Nafurahi kwa sababu mmekirejesha. Kipi? Cha kanuni ya mstari wa 17. Si kwamba nakitamani kile kipawa, lakini ni kwa sababu mmejua kwenye fikra zenu na mmejifunza, mmeona ya kwamba nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Mnatoa sasa kwa sababu mnajua kadri mnavyotoa, si kwa sababu mnanisaidia, sio kwa sababu mna mahitaji. Mnaleta kwa sababu mnamshukuru Mungu kwa yale aliyotenda kwenu na anayoendelea kutenda, na kwa sababu mnampenda Mungu. Kwa nini? Anaendelea kusema mstari unaofuata, kwa sababu mngekuwa mnatoa kwa sababu ya dhiki zangu mngeacha, lakini sasa mnaendelea kutoa. Na kwa nini mnatoa? Kwa sababu sasa hivi anasema ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, alafu harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Kwa hiyo anasema okay, mnatoa sasa sio kwa sababu na uhitaji, tunashukuru kwa sababu tunajua ya kwamba tunahitaji Mungu afanye ongezeko, hesabu ya mazao yetu izidi kuwa mengi. Haleluya. Ongezeko lizidi kuja. Mstari wa 19 anasema na Mungu wangu, Mungu wangu ambaye ni Mungu huyo huyo tunayemwamini pia, atawajazeni kila mnalohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kila mtu na aseme amina. Haleluya. Tunavyotoa hivyo leo, Mungu atujaze kila tunachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Fikiri kwa kadiri ya utajiri wa Mungu, tutatoka hapa wepesi. Mungu ametutendea kila tunalohitaji katika jina la Yesu. Yohana sura ya 6 mstari wa 11, unaweza kusoma kwa muda wako. Muda wetu unakimbia kweli kweli, hata sijui hii saa inasomaje. Lakini Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza kuendelea nafikiri mpaka wa 14, habari ya samaki na mikate, mikate mitano, samaki wawili. Kristo Yesu akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu, mna nini cha kuwapa? Hatuna kitu ila samaki wawili na mikate mitano. Mstari wa 11 unasema alivyochukua wale samaki na ile mikate, akamshukuru Mungu, akamshukuru Mungu, akawapa wawape watu wale. Wakala. Unajua habari, watu 5,000 wanaume, bila kuhesabu wanawake na watoto, watu 5,000. Maana yake unajua katika kusanyiko lolote wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo kama wanaume walikuwa 5,000, hatuwezi kufanya kosa kusema wanawake walikuwa labda 10,000 au 10,000 na zaidi, labda mara mbili au mara tatu zaidi. Na watoto ukiweka tuseme walikuwa nusu ya wanaume, labda 2,000 na. Kwa hiyo hawa ni watu labda 15,000 au 20,000 na walikula wakasaza vikapu 12. Ufunguo ni nini? Aliponyanyua macho yake mbinguni akainua kikapu cha mikate na samaki, alisema nakushukuru Bwana, nakushukuru. Akamshukuru Mungu. Shukurani ikaleta ongezeko kwa watu zaidi labda 15,000 20,000, wakala wakasaza. Kadri unavyomshukuru Mungu unafungua kanuni ya ongezeko ifanye kazi kwenye maisha yako. Na Thesaloniko anasema tumshukuru Mungu katika kila jambo. Kwenye upungufu shukuru Mungu, ongezeko litakuja. Haleluya. Haleluya.
Nikusomea labda mstari mmoja, Yeremia 30. Yeremia 30 kuanzia mstari wa 19. Yeremia 30 kuanzia mstari wa 19. Acha nikupe mistari kidogo ambayo wakati mwingine haisomeki sana. Hatuioni kama iko kwenye Biblia, lakini imefunga maana kubwa sana kiroho. 30:19 Yeremia 30:19 Yeremia anatuonyesha pia nguvu ya shukrani kama jiwe la msingi au uti wa mgongo wa kuhuisha kanuni ya ongezeko kufanya kazi. Mstari wa 19, tena kwao itasikiwa shukrani. Sema shukrani. Huo ni ufunguo. Kwa hiyo mengine yanayoongelewa zaidi ya hapo ni kwa sababu kwao imesikiwa shukurani. Na kwetu Mungu atakaposikia shukurani, atende yale yanaendelea kwenye huu mstari. Itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha. Umeona? Shukrani ikisikiwa, sauti ya changamko ikisikiwa, ukiwa na furaha katikati ya mazingira ambayo watu walitegemea wawe na huzuni, hata shetani unamchanganya. Kwa mtu akikutegemea ni huzuni, anategemea akuta umesikitika, afu anakuta wewe uko happy, yani undefined, haueleweki. Yeye mwenyewe anachanganyikiwa, huyu jamaa mbona kama vile itakiwa awe na huzuni, mbona yeye ana furaha tu? Kwa sababu furaha ya Bwana ni nguvu zetu, tunaendelea nayo. Anasema sasa akikuta watu wana sauti ya kuchangamka, ufunguo, nitawazidisha wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza, maana yake watafanya wafahamike, wala hawatakuwa wanyonge. Hili iwe ni fungu lako katika jina la Yesu. Jifunze kumshukuru Mungu. Yaani kumshukuru Mungu ni sawa na kuomba, ni sawa na unahitaji kujifunza na kujizoeza, kujifunza na kujizoeza. Ni mara chache sana utanikuta na huzuni. Sijui labda ambao wamekaa nami kwenye maisha yangu. Very rare utanikuta na huzuni. Na huzuni nimekasirika mpaka ujue sijui imekuwaje. Lakini sio kwamba hakuna magumu nayopitia. Mengine nikikusimulia utanionea hata huruma. Lakini nimejifunza jambo moja, furaha inatakiwa ishinde huzuni siku zote za maisha yangu, siku zote. Na hiyo inaondoa hofu, inaondoa wasiwasi. Unapita kwenye mambo ambayo ukimsimulia unasema, ah, hii mbona hujasema tukusaidie kuomba? Hata kama hatuna, wapendwa wanasema hata kama hatuwezi kusaidia kifedha, tungeomba. Au unaona sisi hatujui kuomba. Ninachojifunza ni kwamba katika kila hali unahitaji kumshukuru Mungu. Hiyo inatosha. Haleluya. Na maisha yanaenda mbele. Hapa anasema akisikia hiyo sauti ya shukrani na kufurahi, atakuzidisha, atakuongeza. Unaona, hamtakuwa wachache. Anasema nitawaongeza, wala hawatakuwa wachache. Ataondoa unyonge, au utakuwepo unyonge. Alafu angalia, anaendelea kusema mstari wa 20, watoto wako nao, watoto wako, watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wawaoneao. Hilo ni jambo jingine. Kadri unavyoshukuru unafurahi, adhabu kwa wanaokuonea. Unaona, tutasema hiyo faida iko huku mbele. Alafu anasema na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe. Maana yake unapewa uongozi kutoka kwa jamii yako, na wenyewe watakuwatawala, na mwenye kuwatawala atakuwa mtu wa jamaa yao, nami nitamkaribisha naye atanikaribia. Maana nani aliye na moyo wa kuthubutu kunikaribia, asema Bwana, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Ni shukrani, ni jiwe la msingi, ni mti wa mgongo wa kuzidishwa. Haleluya. Faida ya nne nilitaka kukupa Luka 6:38, lakini unaweza ukaandika, tumeshaisema mara kadhaa. Luka 6:38 tumeshaisema mara kadhaa. Kadri unavyotoa kwa shukrani, kutoa mara moja kunaleta ongezeko mara sita. Luka 6:38 ni kanuni pia ya ongezeko. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Anazungumza dimension, viwango sita vya kupokea toka kwenye kiwango kimoja cha kutoa. Ongezeko ni sehemu ya sadaka ya shukrani. Faida ya nne ya sadaka ya shukrani na maneno ya shukrani kwa Bwana inaleta ufufuo, inaleta ufufuo, ufufuo. Kila hali unayopitia, kila jambo ambalo unaona ni kama linakufa au limekufa au linakaribia kufa, kama vile Kristo Yesu anavyofufua wafu, ndivyo hivyo unavyomshukuru Mungu. Roho ya ufufuo inakikalia hicho kitu na kinafufuka. Tunapotoa sadaka zetu za shukrani leo na kupeleka maombi yetu ya kumshukuru Mungu, ni maombi yangu na ninamwamini Mungu ya kwamba kila kitu chako kilicho katika hali ya kufa kifufuliwe katika jina la Yesu.
Ni biashara iko kwenye hali ya kufa. Hii sadaka unaomtolea Mungu, maneno yako ya shukrani yafufue hiyo biashara. Ufunuo sura ya 11, habari za Lazaro na Yesu. Yesu akaambiwa rafiki yako umpendaye anaumwa sana. Baadaye akaletewa taarifa amekufa. Alivyoambiwa amekufa, akawaambia nitakuja nimwamshe. Angalia hiyo lugha. Walimletea taarifa anaumwa sana, wakitegemea ataenda kumwangalia Lazaro, akwenda. Baada ya muda wakamwambia sasa amekufa. Alafu yeye ndo anasema nitakwenda, sio nikamfufue, nikamwamshe. Hilo ni jambo jingine. Lakini Biblia inasema akakaa siku nafikiri tatu zaidi, baadaye ndo akaenda kwa Lazaro. Akakuta watu wanaomboleza, wamemzika yapata siku 4, wanasikitika. Anajaribu kuambia dada yake Martha na Mariam ya kwamba mimi ndio ufufuo, hawamuelewi. Ilipofika mstari wa 41, ilipofika kwenye tendo la kumfufua, angalia maneno aliyosema ambao ni ufunguo. Ni muhimu sana kuangalia maneno anayosema. Mstari wa 41 anasema, basi wakaliondoa lile jiwe, baada ya kuwa ameambiwa waliondoe. Yesu akainua macho yake mbinguni akasema, Baba, sio katika jina la Yesu mfufue Lazaro. Sio Baba na kuomba mfufue Lazaro. Akasema Baba, nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Akashukuru. Na anasema imani yangu haijateteleka, najua unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya hawa nimefanya haya ili wapate kujua ya kwamba wewe ndio huyo ufufuo. Alivyosema hivyo, akaita kwa sauti, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka yule aliyekufa. Nini amesema? Nakushukuru kwa kuwa wanisikia. Akashukuru, ikaleta ufufuo. Sasa ni vyepesi mno kufikiri hili jambo lilikuwa jepesi, lakini mimi nataka nikwambie haya mazingira ambayo Yesu alikuwa anapitia kumfufua Lazaro, alikuwa na kila sababu ya kufanya maombi ya vita. Alikuwa na kila sababu ya kufanya maombi ya vita. Kasoma ile sura nzima, utagundua mambo kama mawili makubwa. Kwanza, walivyomwambia rafiki yako anaumwa, unaona hali ya kibinadamu ilimuingia Yesu, aliogopa kwenda kule Bethania. Kwa nini? Kwa sababu wanafunzi wake walimwambia, hello, unataka turudi kule wakati juzi juzi tu alitaka kukua wa jamaa. Mstari wa ngapi? Mstari nafikiri wa 6. Mstari wa 8. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, yani mwalimu, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena. Alikuwa huko, wakataka kumuua kwa kumpiga kwa mawe. Sasa anasema eti naenda nakuja nimwamshe. Wakamwambia ulikuwa huko juzi tu, jamaa wakataka kukuua, unawezaje kurudi huko? Lakini akasema nitaenda, nitaenda. Kwa hiyo unaona kulikuwa kuna roho ya kifo kwenye lile eneo. Hata jamaa Lazaro atuambiwa alikufaje, lakini kafuatilia, unaona ile eneo ilikuwa sio mchezo. Roho ya kifo ilikuwa imejaa kule Bethania. Unajuaje pia? Angalia baada ya kumfufua. Baada ya kuwa amemfufua Lazaro, jamaa walivyoona amefufuka na watu wanamwamini Yesu kwa ajili yake, wakataka tena kumuua Lazaro na Yesu mwenyewe. Wamestaajabu kwamba Lazaro amefufuliwa. Wameona ni matendo makubwa ya Mungu, lakini walivyoona watu wanamfuata, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamtoa amri ya kwamba mtu akimjua alipo alete habari yake wapate kumkamata. Mstari wa mwisho kule wa 57 ndivyo wanavyosema. Wakataka kumuua. Kwa nini huyu mtu amekuja kufufua mtu, anafanya watu waokoke? Wakataka kumuua. Kwa hiyo unaona ya kwamba ilikuwa ni eneo ambalo limejawa na roho ya kifo. Mstari wa 53 kwa mfano pia anasema, basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua. Hiyo ni 53 Yohana sura ya 11. Wakafanya shauri la kumuua. Unaona Bethania roho ya mauti ilikuwa inatawala. Walitaka kumuua Yesu, kumpiga kwa mawe. Amemuua Lazaro kwa njia wanazojua. Lazaro amekuja amefufuliwa, bado tena wanatafuta kumuua Lazaro na Yesu mwenyewe, kwani amemfufua. Nini kilileta nguvu ya ongezeko la ufufuo kwenye eneo hili? Shukurani. Baba, nakushukuru. Kwa hiyo leo pia sisi kila hali, Thesalonike 1:5-18, shukuruni katika kila jambo.
Haijalishi unapitia hali ngumu kiasi gani, unaona biashara yako, familia yako iko kufani namna gani, leo tumwambie Mungu tunakushukuru. Mungu tunakushukuru. Hiyo inaondoa roho ya kifo na kuleta ufufuo. Namba 5, faida ya tano ya shukurani. Faida ya tano ya shukurani ni kwa ajili ya kumpa Bwana utukufu. Shukurani inaleta utukufu kwa Bwana. Shukurani inaleta utukufu kwa Bwana. Korintho wa pili sura ya 9. Korintho wa pili sura ya 9 mstari wa 11 na wa 12. Kumbuka nikwambia sura ya 8, sura ya 9 wa Korintho ni sura za utoaji, sura za utoaji. Ni sura za utoaji. Kuna sura kwenye Biblia ambazo unaona zimebeba ajenda fulani, kama ile ya 58 ya Isaya tulisema siku zile, unaona imebeba jambo la kufunga. Ukienda 55 imebeba jambo la kiuchumi Isaya. Ukienda 53 unaona imebeba jambo la wokovu au uponyaji, imebeba kwenye 53. Sura ya 8, sura ya 9 wa Korintho wa pili imebeba jambo la kiutoaji au la hali ya kiuchumi, ya kiutajiri kwa kiasi kikubwa. Sasa sura ya 9 mstari wa 11 na wa 12 unaona shukrani inaleta utukufu kwa Bwana. Mstari wa 11, mkitajirishwa katika vitu vyote, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote. Yaani mzidi kutoa, mzidi kutoa. Angalia, huku kutoa kuwe ni kule kumpatiao, huo utoaji umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Kwa hiyo unatoa, unazidi kuwa na ukarimu wote, lakini kwa shukurani. Umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Tunamshukuru, ni sisi tumefanya kazi, ni yeye ametubariki. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 11. Mstari wa 12 anasema utoaji wa shukurani kwa namna hii ni utumishi. Ni utumishi kwa sababu anasema maana utumishi wa huduma hii ipi ya kutoa kwa shukurani? Ni utumishi, ni kumtumikia Mungu kwa shukurani. Ndio maana nikwambia shukurani lazima ujifunze. Utumishi wa huduma hii, angalia, hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu. Yaani kadri unavyotoa kwa shukurani, ongezeko linakuja, ile ambayo tumeongea. Unapata mahitaji yako, riziki yako ya kila siku kwa sababu umemtumikia. Ni utumishi. Na kila mtumishi anastahili ujira wake, ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo kutoa kwa shukurani ni utumishi kwa Mungu, na Mungu lazima akulipe kwa hilo tendo jema. Na anasema unapata riziki yako ya kila siku. Na anasema sio hilo tu, bali maana kuna kitu cha ziada. Anasema huzidi sana kuwa na faida, angalia, kwa shukurani nyingi apewazo Mungu. Kwa hiyo unapotoa kwa shukurani ni utumishi wako kwa Mungu, unamtumikia Mungu kwa kumshukuru. Mungu anakulipa kwa kukupa riziki za kila siku. Alafu kwa sababu unatoa kwa ukarimu, wale unaowapa nao wanamtukuza Mungu wako kwa sababu umewapatia. Haleluya. Kwa hiyo anasema unazidi sana kwa faida ya shukrani nyingi apewazo Mungu. Ndio maana kadri Mungu anavyokubariki toa, kadri Mungu anavyokubariki saidia wengine, kadri Mungu, hawa wanaposaidiwa, wanaporudisha shukurani, si wewe tu utatajwa, utasema na Mungu hakika yule ni mtu wa Mungu, hakika yule ameokoka, hakika yule anamjua Mungu. Kila jina la Mungu linavyotajwa, Mungu anatukuzwa, unapeleka utukufu kwa Bwana. Haleluya. Na sisi ndivyo tulivyo, kadri tunavyotoa kwa ajili ya shukrani. Na leo tukianza, Mungu atukuzwe kwa yale ambayo tunatoa. Sura ya 4 Wakorintho wa pili mstari wa 15. Sura ya 4 Wakorintho wa pili mstari wa 15, Biblia inasema namna hii. Au tuanze mstari wa 14. Tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi nasi pamoja na Yesu na kutuhudhurisha pamoja nanyi. Mstari wa 15 ambao nilikuwa nautaka, sura ya 4 Wakorintho wa pili, unasema kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, yani mimi na wewe, mambo yote kwa ajili yetu, ili neema hiyo ikiongezwa sana, uzidisho unatokea. Anasema kwa hao walio wengi, kwa hao walio wengi shukrani izidishwe. Unaona uzidisho kama tumevyosema, kadri unavyotoa unafungua kanuni ya kiroho ya kuzidishwa, uzidisho. Unasema uzidishwe, kuongezeka kunatokea. Neema iongezeke sana kwa hao walio wengi, shukrani izidishwe. Alafu angalia jambo la pili, na Mungu atukuzwe.
Kwa hiyo kadri unavyotoa kwa shukurani unazidishiwa na Mungu anafahamika. Mungu wako kutukuzwa ni kufahamika kwa Mungu. Mungu wako anafahamika. Kama umesikia masomo yetu ya sala ya Bwana, ni sala ya kikanuni, utajua inaanza kwa kusema Baba yetu uliye mbinguni, neno linalofuata jina lako litukuzwe. Jina la Mungu likitukuzwa, likifahamika, Biblia inafungua yale maombi yote ya sala ya Bwana anayofuatia. Kwa hiyo leo tunapomshukuru Mungu tujue tunaachilia hii kanuni ya Mungu wetu kufahamika, ya Mungu kutukuzwa. Sita, faida ya sita. Faida ya sita ya sadaka ya shukrani inakupa kibali, inakupa kibali mbele za Bwana. Shukurani ni ufunguo wa kukuingiza kwenye uwepo wa Bwana, inakupa kibali ya kwenda barazani kwa Bwana. Zaburi ya 95 mstari wa 2. Shukurani, kadri unavyotoa sadaka ya shukurani unapata kibali cha kwenda mbele za Bwana. Zaburi 95 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 95 mstari wa kwanza na wa pili. Nataka ule mstari wa pili, lakini tuanze mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza unasema, njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Mstari wa pili, tuje mbele zake kwa shukrani. Tuje mbele zake, unaweza kusema kwa miguu au kwa basi au kwa pikipiki, chombo kinachotupeleka mbele za Bwana. Tuje mbele zake kwa usafiri fulani. Huo usafiri unaitwa shukurani. Tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Zaburi 95 mstari wa pili. Tuje mbele zake kwa kutumia chombo kinaitwa shukurani. Kwa hiyo shukurani inakupa kibali cha kwenda mbele za Bwana. Tuje mbele zake kwa shukurani ni ufunguo wa kufungua mlango wa kuingia uweponi kwa Bwana. Kila unapomshukuru Mungu unapata kibali cha kwenda mbele zake. Kwa hiyo silaha mojawapo ya kwenda mbele za Bwana ni kumshukuru. Tuje mbele za, kila unavyoshukuru mlango au kiambaza kilichowekwa kati yako na Mungu kinaondoka, unapewa kibali, fursa, access, mpenyo wa kwenda mbele za Bwana. Haleluya. Mambo ya Walawi sura ya 22 mstari wa 29 unatuambia jambo hilo hilo. Mambo ya Walawi sura ya 22 mstari wa 29. Moja moja ya vitabu vigumu vigumu hivi vya mambo ya Walawi, lakini vimefunga siri kubwa sana ambayo inashangaza jinsi Mungu anavyojifunua. Lakini sura ya 22 mstari wa 29 kitabu cha Mambo ya Walawi kinatuambia jambo hilo hilo pia. Moja ya kitu kinakupa kibali cha kwenda mbele za Bwana ni kwenda na dhabihu na sadaka ya shukrani. Inasema hivi, Mambo ya Walawi 22 sura mstari wa 29 inasema, tena mtakapomchinjia Bwana, angalia, dhabihu ya shukrani, dhabihu ya shukrani, matoleo, sadaka ya shukrani. Tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu, matoleo ya shukrani, angalia sababu, anasema mtamchinja, sababu ili mpate kukubaliwa. Sijui Biblia ingeeleza wazi kiasi gani zaidi ya hivi. Nanyi tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukrani, mjue kwenye fikra zenu, mjue mnavyofanya hivyo mnamchinja ili sababu ili mpate kibali, mpate kukubaliwa. Very plain, very clear. Sidhani kama kuna njia nyingine nzuri na nyepesi ya kusema zaidi ya hivyo. Kadri unavyotoa dhabihu ya shukrani unapata kukubaliwa, unapata kibali kwa Bwana, unapata access, mpenyo wa kwenda kwa Bwana, unapata kibali. Mtoe dhabihu ya shukrani ili mpate kukubaliwa. Ya mwisho nafikiri ya saba. Sisi zimefika saba wapendwa? Au hazijafika? Saba, tumalize hiyo ya saba afu tupeleke shukrani zetu kwa Bwana. Faida ya saba ya sadaka ya shukrani au maneno ya shukrani kwa Bwana ni kufunguliwa, kufunguliwa au Kurejeshwa. Unaweza ukazifanya zikawa faida mbili, 7 na 8, au ukaifanya faida moja, lakini zinaweza zikawa faida mbili tofauti. Wewe andika 7 kufunguliwa, alafu 8 andika kurejeshwa au urejesho, faida mbili tofauti. Kufunguliwa na urejesho. Labda ndio maana nilisema 8 kule mwanzoni. Okay? Kwa hiyo unaona faida ya 7 ya shukrani kufunguliwa, faida ya 8 urejesho au kurejeshewa. Kurejeshewa. Shukrani ni silaha ya kufunguliwa, deliverance. Shukrani ni furaha ya urejesho, restoration, kurejeshewa, kurejeshewa. Kila kilichopotea unapomshukuru Mungu kinarejeshwa. Kila ambacho kimefungwa, kimezuiwa, unapomshukuru Mungu kinafunguliwa. Yeremia sura ya 33. Yeremia sura ya 33 mstari wa 10 hadi wa 13. Yeremia 33 mstari wa 10 hadi wa 13, tusome pale. 33 Yeremia mstari wa 10 hadi wa 13, Biblia inasema hivi. Inasema, Bwana asema hivi, katika mahali hapo ambapo mnasema kwamba ni ukiwa, yani hilo sehemu unasema ni ukiwa, alizai, hapana kufanikiwa. Ndio maana ya ukiwa, hapana mafanikio. Katika hiyo sehemu mnavyosema hivyo, inawezekana shambani kwako, inawezekana kwenye eneo lako la biashara, inawezekana familia yako, inawezekana nyumbani. Hapo unaposema ni ukiwa, hapana mwanadamu wala mnyama, yani hakuna mafanikio. Naam, katika miji ya Yuda na katika njia za Yerusalemu zilizo ukiwa, kwa sababu mmesema ni ukiwa, hazina mwanadamu wala wenyeji wala mnyama, katika eneo lisilofanikiwa. Mstari wa 11 anasema hivi, itasikilikana tena sauti. Angalia hii sauti ni ya nini? Itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi. Hizi sauti zitasemaje? Za shangwe, za bwana harusi, za bibi harusi, zinasemaje? Anasema sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi. Mshukuruni Bwana wa majeshi. Kila eneo ambalo lina ukiwa, halifanikiwi, unaona haliendelei, nenda kwa sauti au lipeleke kwa sauti, ukimwambia Bwana na kushukuru kwa ajili ya hili eneo. Anasema mshukuruni Bwana wa majeshi. Ukishaona Bwana wa majeshi, maana yake Mungu wa vita. Kazi yake ni kukufungua, kukutoa kwenye mateka, kukutoa kwenye gereza. Ndio maana anaitwa Bwana wa majeshi. Majeshi, majeshi, maana yake ni mkuu wa majeshi. Anakutoa kwenye magereza, anakutoa kwenye vifungo ulivyo navyo. Kwa hiyo hizi sauti zinasema mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele. Na sauti zao, angalia, moja, maneno wanasema; mbili, sauti zao waletao sadaka, angalia, za shukrani nyumbani kwa Bwana. Kwa hiyo maneno wanayosema mshukuruni Bwana wa majeshi, sadaka wanazoleta sio za amani, sio za upatanisho, sio za kwa ajili ya kuwatunza watumishi. Inawezekana wamededicate hivyo, lakini sadaka za shukrani, za kushukuru nyumbani kwa Bwana. Alafu angalia, anasema wakifanya hivyo, tukifanya hivyo leo, kwa kuwa Bwana anasema kwa kuwa tukifanya hivyo nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza. Akisema kama kwanza, maana yake ni mambo mawili yanatokea. Asema Bwana kama kwanza, maana yake kuna kufunguliwa, lakini kuna kurejeshewa hali yako ya mwanzo. Mambo mawili kwa wakati mmoja. Kama kwanza, asema Bwana. Kwa hiyo wanarejeshwa, wanafunguliwa, nitawarudisha wafungwa walio mateka watarudishwa, lakini pia watakuwa kama kwanza. Kwa hiyo kama tuna watoto tunaona wamebadilika, kama maisha yao hayaeleweki, kuna muda walikuwa wazuri, tunatamani wawe hivyo. Ndivyo inavyotokea tunavyotoa shukrani. Kama tuna familia zetu waume wake wamebadilika, ndivyo inavyotokea tunavyotoa sadaka ya shukrani, wanatolewa kwenye hivyo vifungo na wanarudishwa kama kwanza. Mstari wa 12 wanasema Bwana wa majeshi asema hivi, katika mahali hapa palipo ukiwa. Angalia, mpaka hii jambo yanatokea hapo mahali pako ukiwa. Na lile neno limesema mstari wa 11, itasikilikana ni la baadaye, yani wakijifunza kufanya hivyo.
Na hapa 12 anasema katika Bwana wa majeshi mahali palipo ukiwa hapana mwanadamu wala mnyama, na katika miji yake yote yatakuwapo makao ya wachungaji wakizilaza kondoo zao. Mafanikio maana yake yatakuwepo katika miji ya nchi ya vilima, katika miji ya nchi tambalale, katika miji ya Negebu, na katika nchi ya Benjamin, na katika mahali palipo karibu na Yerusalemu, na katika miji ya Yuda. Makundi ya kondoo, tutakaoangalia hapa, makundi ya kondoo, angalia, yatapita tena tena, ni urejesho. Yaliwahi kupita yakapotea. Kwa sababu yamepotea, na tumepeleka maneno ya shukrani kwa Bwana, tumepeleka sadaka za shukrani kwa Bwana, wafungwa wataachiwa, wanyama watazaliana tena, makundi ya ng'ombe na kondoo yaliyokuwa hayapiti yatapita tena, wateja waliokuwa hawaonekani kwenye biashara yako watakuja tena. Haleluya, haleluya, watakuja tena chini ya mikono yake awahesabuye, asema Bwana. Yaani na idadi utaijua. Hilo liwe ni fungu lako na mimi leo katika jina la Yesu. Kila ambacho kimefifishwa na nguvu za giza, tunavyotoa hii sadaka ya shukrani kirejeshwe. Usikose kuanzia kesho Jumamosi tunavyoanza kuingia ndani. Kuna mambo ya ajabu sana huku duniani yanafanyika na lazima ujifunze jinsi ya kusimama nayo. Muda unaona mambo yaendi, sio muda wa kukata tamaa au kuacha biashara, ni muda wa kupambana mpaka kieleweke. Mtu mmoja anatoa ushuhuda, biashara yake ilikuwa haiendi sawa sawa. Wakati nakupa ushuhuda, fungua na mimi sura ya 30 Yeremia hapo. Kuna mistari michache nitakusomea tumalize, twende kwenye sadaka ya shukrani. Wakati nakupa ushuhuda, sura ya 30 Yeremia mstari wa 23 na wa 24, tukazie tena hizi faida mbili za kufunguliwa na kurejeshwa, kufunguliwa na kurejeshwa, tuzikazie tena. Mtu mmoja anatoa ushuhuda, alienda kuombea biashara ya muumini wao mmoja ambaye alilalamika akasema biashara imekufa, biashara imekufa, biashara anaona ni kama vile haiendi sawa sawa, majirani zake wote wanauza. Yaani nyie mnajipanga hapa, mna frame ziko 5, mnauza labda vitu hivyo hivyo, 4 zote wanauza, yeye tu auzi. Nini kimetokea? Alivyoanza ile biashara, alikuja anataka maombi, frame ikaombewa, akaleta mzigo ukawekwa, ametoka sijui China umewekwa dukani, umetoa sijui mchele Mbeya umeweka dukani, umefungua frame zako mpya, kila mtu anazitaka, zimeombewa, zimebarikiwa. Demand, mahitaji yakawa ni makubwa ya biashara yake, anauza kweli kweli. Baada ya muda wale wateja wanaanza kukimbia, wanaenda maduka kama hawamuoni hivi, kama hawamuoni, hata akiwaita hawaji. Wanaweza wakaja wanaangalia angalia, wanaenda duka la jirani, anasema sio hiki ninachokitaka. Alafu anashangaa akitoka duka la jirani amenunua kile kile, pengine bora kuliko yeye alichonacho. Kwa hiyo akarudi tena mafanikio alikoanzia kanisani. Mtumishi, hiki kitu sielewi. Unajua shida ni nini? Wenzako wamejifunza kutoa sadaka continuously. Yaani wao wameloga na wanatoa sadaka kila kukicha, wanafuata masharti. Sisi watu wa rohoni tunachukulia poa poa, wanataka ufanye mara moja mambo yaendi, na kiroho haiendi namna hiyo. Biblia inasema kwenye Luka 9:20 ngapi kule, kila mtu lazima uchukue msalaba wake kila siku anifuate, kila siku umfuate. Yaani ndio maisha yalivyo. Si ni bahati mbaya au bahati nzuri, there's no tambalale wala mtelemko. Kila siku is a new battle, kila siku ni vita mpya. Kila siku. Uzuri ni kwamba sisi tunapigana hiyo vita, tuna uhakika ya kwamba tumeshashinda. Hiyo inatupa vita yenyewe kuwa nyepesi. Yaani vita unaopigana unajua umeshinda, sasa si nyepesi. Unaona juzi Trump anamtishia sijui nani, Rais Putin anamtishia ndege la kivita juu. Yaani uwanja wa vita wanatembea, afu jamaa anapitisha ndege la kivita juu. Haliko duniani, analo yeye tu. Mshikaji akashtuka akaangalia, afu jamaa anamtuliza, ambia tulia, hii iko kwetu tu. Ukileta masiara tunaitumia. Hamna raha kama hiyo. Una uhakika ya kwamba bwana mimi nikiamua ya hii nishashinda siku nyingi. Ndivyo tulivyo na sisi tunatakiwa kuwa. Baada ya kwenda pale kwenda kuombea ile ofisi, unafika kwenye ofisi, mtu kwa mfano anauza mchele. Mchele kabisa. Bango limewekwa juu ya kibanda, mchele safi kutoka Mbeya. Si nini, si Kamsamba. Nimejua mchele sio Kamsamba, huko sio Kamsamba. Una harufu nyumba ya jirani ya nane anasikia umepika wali. Na kweli ameleta huo wenyewe. Weka na matangazo umenyoka, mchele ukija ukiangalia mchele super, watu hawanunui. Mtumishi wa Mungu unafika pale, bango limeandikwa mchele nafaka nini.
Alafu ndani hamna wateja. Mwambie ndio duka lako hii ndio duka lako. Kilichoandikwa juu na kinachosomeka juu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo umesimama nje ya duka, akaja mteja ameingia dukani, ameuliza uliza biashara akaondoka. Akaja wa pili, wanafahamiana, akamkaribisha. Akafika naye akaangalia angalia, naye akawa anaondoka. Sasa nje ya duka anaitwa huyu anayetoka, anaulizwa, kwa nini mnanunua vitu kwenye hilo duka, kwenye hili duka hamnunui? Na ni vitu vile vile tena hivi pengine ni bora, kwa nini unaenda kununua kule? Unajua jibu anaotoa? Anasema sio mtumishi, kwa sababu hao ni mtumishi. Akamwambia angalia bango limeloandikwa hapo, hilo duka linauza nini? Kwa hiyo unatoka nje unasoma bango, mchele super toka Mbeya. Unaambia bango limeandikwa mchele toka Mbeya. Huyu anasema a, wewe unasoma labda bango jingine hujui kusoma. Si bango hili ndio ni limeandikwa mchele, ambia hamna, limeandikwa tunauza dawa za panya. Serious. Yeye kila akisoma bango dawa za panya. Wewe umeweka bango unauza mchele. Sasa hataki dawa za panya, anaenda kwenye duka la mchele na akiangalia ndani anaona picha ya panya. Sasa anakujaje kununua? Kwa hiyo anaenda duka la, lakini bango limeandikwa mchele. Anayesoma anaambiwa duka la panya. Inawezekana na wewe una biashara, kila ukitembeza, badala uonekane unatembeza biashara ya machungwa, watu wanaona umebeba jeneza. Hii mambo yako kabisa. Kila mtu anakukimbia, hataki hata kukusogelea. Kila mtu hataki hata kukusogelea. Nini? Kuna kitu umenuiwa, umetajiwa. Wenzako wamejifunza, wanachukua sadaka yao, wanaenda wanakaa, wanaisemea, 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 wanaisemea. Wakitoka hapo wamemaliza. Wakati huo unasubiri wateja waje, kuna mtu amewekwa njia panda, amesema wateja, amewaita. Miaka fulani kwa na roundabout pale Uhuru Kariakoo, wakati bado iko roundabout. Mtu mmoja alikuwa anakaa pale nafikiri karibu siku nzima, anacheza, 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 anashangaa, mara anaonyesha watu wanaona kama vile chizi, lakini yeye anajua anachokifanya. Anakusanya wateja, anapeleka kwa mkinga mmoja kwenye duka. Anapeleka kwa muha mmoja, anapeleka, ana kazi maalum anafanya. Haleluya. Mimi nataka niwaambie, niliwaambia juzi, Martin aliniambia kuna mtu mmoja anasemekana chizi anakaa makaburi hapo njia panda ya Neruka, analala kwenye kaburi. Nikafanya utafiti wangu, napita makusudi, najaribu kumwangalia makusudi, napita napunguza gari na muangalia. We pita, fanya utafiti uende, upite umwangalie. Unaweza ukaona kawaida, lakini jambo moja mimi nimegundua, yule jamaa anaongea muda wote. Muda wote yuko baba. Ndio sisi tunavyofanya tunanena kwa lugha. Muda wote anaomba, ana manuio anatamka. Muda wote anaongea yule jamaa. Fikiri hiyo sadaka anayotoa ya kuomba. Biblia sisi imetuambia tuombe bila kukoma. We uombi, unasubiri Alhamisi, unasubiri Jumapili, unasubiri dakika 15 uje upige pige hapa, afu unalia mbona Mungu hatendi? Au hujaachia nguvu. Mshikaji yuko pale pengine masaa 24 anasema yale ambayo amepewa kusema, ananuia. Utoboi. Haleluya. Haleluya. Kushindana naye uwe wa aina yake. Uhakikishe na wewe unaomba bila kukoma, uhakikishe na wewe ni mtu wa shukrani. Hiyo sadaka mtu anayofikiri labda yule ni ndugu ya mtu, kamweka pale. Ndugu yake wa kuzaliwa kamweka, muda wote anaomba kwenye ile miungu kwa ajili, kwa niaba yake. Hiyo sadaka sio mchezo. Sisi tunatoa sadaka namna gani? Tunatoaje sadaka? Tunataka Mungu atubariki. Tunatoaje? Lazima tujifunze kuachia sadaka ya shukrani. Haleluya. Haleluya. Yaani tukifika hapo tuna uhakika na Mungu wetu. Tukifika hapo inaonyesha upendo wetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapotoa sadaka ya shukrani, toa ukimaanisha. Usitoe kwa sababu fulani wewe toa ukimaanisha. Toa ukimaanisha. Yaani tuombe tutoe, tuombe tutoe. Ifike kipindi Mungu aone mioyo yetu atubariki. Yaani ukitangazwa mchango hapo akina Baba Roga wasipate shida. Tunapata shida kwa sababu gani? Kwa sababu hatujajifunza kutoa, na kwa sababu hatujajifunza kutoa watu hawajabarikiwa, wengine hawana. Wenye navyo hawataki kutoa. Hawajajifunza, alafu tunashangaa tuko vile. Hivi mimi niwaulize, kweli ka kanisa haka sisi na kukaa huko nje hamna hata paving. Aka ka kanisa si mmoja tu angejitolea akapiga paving kote hapo. Tunakuwa tunaingia kama Ulaya humu ndani.
Lakini ukianzishwa mchango hapo wa paving, nakwambia wengine hata kusali wataacha kuja. Tunapigishana kelele kununua kiwanja kamoja pale nyuma mpaka tuchukue mkopo. Ilikuwa ni mtu mmoja tu ajitokeze, amemaliza ile kesi ya pale nyuma, tunaendelea mbele. Haleluya. Nikasema hivyo sehemu fulani, sijui Ubungo wapi, mtu mmoja akaniambia sasa kwa nini wewe hujatoa? Nikamwambia sasa na mimi nina ya kwangu na sehemu yangu mbona natoa. Kwa hiyo sasa akiwa mko wawili mmoja mzigo mzito, hamwezi kufanya kila kitu. Lakini tungekuwa na watu 7 8 tunapaki hapa magari, tukihesabu Jumapili magari yaliyopaki hapa labda bilioni inafika, maybe labda bilioni 1. Kuna nini hapa ambacho kinatushinda kufanya? Nini tukiamua? Yaani tukasema tu leo bana, wote wenye magari huko hamna mtu anaondoka na gari lake. Tunayauza hapa, tunafanya maendeleo ya hapa kanisani. Kesi imeisha. Lakini gusa watu, utaletewa mawakili hapa kina Kibatara nani, professional lawyers watakuja kukushtaki umechukua mali za watu. Tumejifunza ya kwamba kutoa ni kupoteza. Hiyo ndio shida tu ambayo tunayo. Kutoa ni kupoteza, lakini tungejifunza kutoa ni kupokea. Mimi nawaambia tungekuwa mbali sana rohoni. Juzi wakati nafundisha kwenye kongamano la Uamsho, nitatoa huu mfano alafu tutamaliza tuende kwenye shukrani. Baba askofu akaongea kitu ambacho kwa mwingine akaona kama ni credit, kama ni sifa hivi, lakini mimi kikanitafakarisha sana na kikaniumiza. Alafu nikapiga picha ya jinsi kanisa tulivyo au tusivyo watoaji. Nikapata jibu moja tu ya kwamba kanisa hamna watoaji. Moja tu. Yeye aliongea kama sifa, akasema, kwanza akaniuliza nje ya mic, unaniruhusu niseme ushuhuda wako? Nikamwambia baba askofu sema. Hii ni mara ya pili anafanya hivyo. Aliniuliza pia Tabora kwenye kongamano la vijana, nikamwambia ongea. Kimsingi aliniambia ukisimama ongea, eleza hivi na hivi, alafu mimi sikupata amani ya kuongea, kwa sikuongea. Alivyosimama yeye akasema, mbona hukusema ushuhuda wako? Unaniruhusu ni useme? Nikamwambia haina shida baba, wewe sema. Juzi tena akarudia. Moja ya kitu alichosema, anakisema kama ni kushangaa ya kwamba walikuwa wanachangizo wakaniita kuchangia kiwanja cha Kijichi. Baraka na familia yake wakatoa milioni 10. Akanipa, anaongea kama ni jambo kubwa. Alafu mimi nikashangaa moyoni, hiki kitu ambacho askofu anakirudia leo kwenye public mara ya pili, kwangu zaidi ya mara mbili anakirudia, mbona mimi sioni kitu kikubwa cha kuongea hivyo? Lakini moyoni Roho Mtakatifu akanisemesha, nikapata picha moja ya sababu hakuna watoaji, hawapo. Hawapo. Wangekuwepo kutoa milioni 40, milioni 100, milioni 10, milioni 1 kwa uwezo wao huo huo, kanisa lisingekuwa linaongelea vitu vidogo kama ni vikubwa. Watu wenye nguvu walioshika watumishi wetu wanawaongoza kama remote wasingekuwa na hiyo nguvu. Wana nguvu kwa nini? Ndio wanatoa, ndio wanaonekana angalau wanatoa. Ukitoa milioni 1 yani unaonekana la la la, wewe Mungu mtu. Lakini wako wapi watu wanaojua kutoa? Sio kupoteza, ni shukrani kwa Bwana. Wakipatikana hao 7 5 hapa mtaani, mimi nakwambia kelele zote za kutuambia tusisifu zitaisha. Zipo kwa sababu tumeruhusu, hatutaki kutoa kwa ajili ya Mungu wetu. Chukua sadaka yako ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna bahasha, chukua. Sikupanga kusema haya leo, sijui kwa nini amekuja, lakini chukua bahasha yako ya shukrani, sadaka yako ya shukrani, tumtolee Mungu kwa moyo wa shukrani. Alafu twende kwenye maombi ya shukrani, twende kwenye maombi ya kumshukuru Mungu. Leo tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu. Yaani tuhakikishe tunamshukuru Mungu. Kama huna bahasha, tafadhali chukua bahasha. Toa kama hautatoa tena. Wewe jiachie mbele za Bwana, mwamini Mungu ya kwamba yale ambayo tumeongea yatatokea. Tutoe kwa shukrani na maombi yetu leo yawe ni kumshukuru Mungu tu. Taomba watu kadhaa wakamate maiki wakimsaidia mtumishi wa Mungu Seba, tatuanzishia. Lakini watu kadhaa, dada Berisia, watu wengine Jaki, mnaweza mkachukua mic tukaenda kwa kupokezana. Tusogeze angalau mpaka saa 1:30 tumshukuru Mungu, tufanye kumshukuru Mungu. Kesho hakikisha pia unawahi, tuendelee na maombi mengine pamoja na kumshukuru Mungu na kuendelea kujifunza. Kuendelea kujifunza. Kama una bahasha, tafadhali chukua bahasha, weka sadaka yako, mtolee Bwana. Tutoe kwa ajili ya shukrani.
Kwa ajili ya shukrani. Zawadi gani mimi
Nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Baba pokea tena tena, unija pia na
Niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, kama ulikuwa hujajiandaa leo, unaweza ukachukua bahasha ukatoa hata kesho au siku nyingine, kadri Mungu atakavyokujalia, labda kesho au mpaka Jumapili, kama ulikuwa hujajiandaa leo. Kama umejiandaa, tutoe kwa ajili ya Bwana leo. Jambo la pili, maombi ya kuandika, box lipo. Kama una maombi ya kuandika, tafadhali andika, weka pale kwenye boksi, tuendelee kuomba kwa ajili ya maombi. Wakati tunaimba tena wimbo huu mara moja, nikupe nafasi ya kujiandaa kwa ajili ya sadaka. Karibu Success.
Baba pokea sifa hizi Bwana, tena
Tena
zibariki Bwana, uzijaze
baraka zako,
pia na roho yangu. Baba pokea sifa hizi Bwana, tena tena
uzibariki Bwana,
uzijaze
baraka zako,
pia na
roho yangu.
Sasa nyanyua sadaka yako juu. Nitakuongoza kwenye maombi machache, utafuatisha ninachosema, alafu baadaye mtumishi wa Mungu Seba ataendelea kutuongoza na kutuongoza kwenye maombi wakati wote tukiomba na ukimshukuru Mungu. Tutatoa sadaka yetu leo kwa jinsi ya tofauti kidogo. Utakapojisikia kuja kutoa sadaka yako, njoo utoe. Ukijisikia kuendelea kuomba, endelea kuomba. Kwa hiyo hatutakuja kwa utaratibu ule wa wote kuja. Tutaongozana kwenye maombi, tutaendelea kuomba. Utakapojisikia uko tayari kuja kutoa sadaka yako, kikapu kitakuwa hapa, njoo utoe. Katikati ya maombi, wakati tunaomba, wewe njoo utoe sadaka yako. Alafu tutaendelea kuomba, tutamshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka kule mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tutaiombea, endelea kuomba na sadaka yako. Ukijisikia muda wote kutoa, nyanyuka njoo utoe sadaka yako. Endelea kuomba mpaka tutakapomaliza kule mwishoni. Tuseme Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
tunakushukuru sana.
Tunakushukuru sana kwa ajili ya kuweka jambo hili la kuja mbele zako kwa toba na maombi kwa siku hizi 40 kwenye majira haya Na utimilifu wa wakati.
kwa ajili ya kuweka jambo hili la kuja mbele zako kwa toba na maombi kwa siku hizi 40 kwenye majira haya utimilifu wa wakati. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako ikubwa uliotupa tuitwe wana wako na kuja mbele zako tukijua hakika ya kuwa wewe ndiwe jibu, wewe ndiyo suluhisho la mahitaji yetu.
kwa ajili ya neema yako uliotupa tuitwe wana wako na kuja mbele zako tukijua hakika ya kuwa wewe ndiwe jibu, wewe ndio suluhisho la mahitaji yetu, Sema ee Yesu, nasi tumekuja mbele zako, bila shaka ndani ya bila shaka ndani ya mioyo yetu, ya kwamba hakuna pengine wala kwa mwingine yoyote tunakoweza kupata msaada
Ee Yesu, nasi tunakuja mbele zako bila shaka ndani yetu, bila shaka ndani ya mioyo yetu, ya kwamba hakuna pengine wala kwa mwingine yoyote tunakoweza kupata msaada wa mahitaji yetu isipokuwa ni kwako peke yako.
isipokuwa ni kwako peke yako Ee Bwana, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku 20
Ee Bwana, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku 20 zilizopita za maombi na kujifunza na kukusifu Na kukushukuru wewe.
na kukushukuru wewe. Asante pia
Asante pia kwa ajili ya siku 20 za awamu ya pili tunazoanza leo za kuja mbele zako Kwa kujifunza, kukusifu, kukuabudu na kuleta mahitaji yetu.
kukusifu, kukuabudu, na kuleta mahitaji Uhakika tulio nao
Uhakika tulio nao ndani ya mioyo yetu, kwamba unasikia na unajibu maombi yetu Kwa yale tuliyoyaona.
unasikia unajibu maombi kwa yale tuliyoyaona. Mungu asante kwa kutenda, kujibu, kutuonekania, ambayo hatujayaona, ulimwengu wa nyama, katika ulimwengu wa nyama, Tunakuamini ya kwamba umetenda, tunakuamini kuyadhihirisha macho yetu, katika jina la Yesu,
Mungu asante kwa kutenda, kwa kujibu, kwa kutuonekania, kwa yale ambayo hatujayaona katika ulimwengu wa nyama, katika ulimwengu wa nyama. Tunakuamini ya kwamba umetenda, na tunakuamini kuyadhihirisha kwenye macho yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa imani yetu hii tunakuja mbele zako kwa sadaka ya shukrani.
tunakuja mbele zako sadaka ya shukurani. Tunashukuru e Bwana, Tunakushukuru e Bwana, kila jambo ambalo umefanya, ambalo hujafanya, maisha yetu.
Tunashukuru e Bwana, tunakushukuru e Bwana katika kila jambo ambalo umefanya na ambalo hujafanya kwenye maisha yetu.
Ee Mungu, wewe unabaki kuwa Sadaka yetu hii inadhihirisha mioyo yetu kwako, ya kwamba wewe utabaki kuwa Mungu.
Ee Mungu, wewe utabaki kuwa Mungu. Sadaka yetu hii inadhihirisha mioyo yetu kwako, ya kwamba wewe utabaki kuwa Mungu.
Tunakushukuru kwa dhati kutoka ndani ya mioyo yetu, ya kwamba wewe umetenda, Tunakuamini utaendelea kutenda, ushindi mkubwa, na kutupa ushindi mkubwa, mwisho wa maombi haya, jina la Yesu,
Tunakushukuru kwa dhati kutoka ndani ya mioyo yetu, ya kwamba wewe umetenda. Tunakuamini ya kwamba utaendelea kutenda na kutupa ushindi mkubwa, na kutupa ushindi mkubwa mwisho wa maombi haya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Yesu, pokea sadaka yetu, pokea sadaka yetu, pokea shukrani zetu na mioyo yetu.
Pokea sadaka yetu, pokea sadaka yetu, Takabali sadaka, takabali sadaka, uipokee Bwana, kama sadaka ya shukurani, kama mbegu ya imani, kwa yale ambayo umetenda, na utakayoendelea kutenda, Pokea sadaka yetu hii, na mioyo yetu, kwa niaba yetu, na ndugu zetu wote, tuliosimama kwa niaba yao, kanisa lako, taifa letu, Mungu tunakushukuru, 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 kwa damu ya Yesu kwa jina la Yesu kwa damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kumshukuru Mungu.
Takabali sadaka, takabali sadaka, uipokee Bwana kama sadaka ya shukrani, kama mbegu ya imani, kwa yale ambayo umetenda na utakayoendelea kutenda. Pokea sadaka yetu hii na mioyo yetu, kwa niaba yetu na ndugu zetu wote tuliosimama kwa niaba yao, na kanisa lako, na taifa letu. Mungu tunakushukuru, Mungu tunakushukuru, Mungu tunakushukuru kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunakutukuza Mungu, wewe mwaminifu juu ya maisha yetu. Tunakutukuza na kukuinua wewe Mungu uliye mwaminifu juu ya maisha yetu. Jina lako ni kuu sana e Bwana, na upendeleo wako Bwana katikati yetu ni wa ajabu sana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, jioni ya leo na majira haya e Bwana, tumekutanika siku yetu ya 21 Mfalme, ya maombi na mafundisho ambayo Bwana tumetenga siku 40. Jana ilikuwa ni siku ya 20, leo ikiwa ni siku ya 21. Mioyo yetu imejawa shukrani e Bwana, mioyo yetu imejawa shukrani Jehova, mioyo yetu imejawa shukrani. Nawe Bwana unajua mioyo yetu imejawa shukrani Mfalme. Nawe Bwana unajua mwanzo wa jambo hili Mfalme tuliona kama ni mzigo. Mwanzo wa jambo hili Mfalme tuliona kwamba haitawezekana. Mwanzo wa jambo hili Mfalme hatukutegemea kama siku ya leo ingefika, siku ya 21. Mwanzo wa jambo hili Jehova hatukutegemea e Bwana ya kwamba siku ya leo ingefika, tungepata hii nafasi Bwana ya kuomba e Bwana, ya kuliitia jina lako kwa siku hizi 21. E Mfalme, hatukuwaza hili jambo, lakini Bwana wewe ni mwaminifu tena ni wa haki. Haki yako imethibitika katikati yetu. Wewe ni mwaminifu tena ni wa haki. Baba, umetuongezea nguvu, umetusemesha katika jina la Yesu. Hatukuzimia roho zetu njiani, hatukupondeka mioyo, bali siku kwa siku Bwana umeweka nguvu ndani yetu, umeweka utayari, umeweka hekima, umeweka maarifa katika jina la Yesu Kristo. Leo e Bwana tumekusanyika watoto wako, kila mtu kwa moyo wa kupenda mwenyewe, kila mtu kwa moyo wa hiari ndani yake, tumeshika sadaka yetu e Bwana katika jina la Yesu ya kukushukuru, kila mtu kwa moyo wa kupenda, kwenye mikono yetu, kwenye mioyo yetu tumebeba sadaka ya shukrani kwa mengi Bwana uliotutendea katikati ya madhehebu mengi e Bwana, katikati ya makanisa.
Makanisa mengi, hili jambo tumetamka kila siku Mfalme, kwamba katikati ya makanisa mengi, kwa nini umetupendelea sisi Mtakatifu Silvesta Kijichi?
Kwa maana fadhili zako ni za milele, kwa maana fadhili zako ni za milele. Sante kwa sababu ya ukuu wa uzuri wako Mama Mashaka Rabaku. Sante kwa sababu ya uzuri wa utakatifu wako.
Kwa nini umetupendelea sisi Mtakatifu Silvesta Kijichi, katikati ya Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam, katikati ya Anglikana jimbo?
Sante kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa. Wewe ni Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Bwana, tunakutukuza na kukuinua katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, mafunuo haya yameachiliwa Kijichi. Kuna upendeleo umetupa, kuna upendeleo umetupa.
Moyo yetu inakutukuza e Bwana, nafsi zetu zinakuinua e Bwana, mioyo yetu inakuinua e Bwana, mioyo yetu inakuadhimisha e Bwana.
Ndiyo maana tulipotazama haya, ndiyo maana tulipofikiri haya, ndiyo maana katikati ya hizi siku 40, Bwana, tumeazimia tena moyoni, tumetazama kwa undani, tumeona haiwezekani tukamaliza hizi siku hatujasema neno la shukrani, hatujasema neno la shukrani kwa kutufunulia tu Bwana ya kwamba imetupasa kuwa na siku 40.
Sante kwa sababu ya uzuri wa utakatifu wako. Sante kwa ajili ya uzuri wa utakatifu wako. Sante kwa ajili ya uzuri wa utakatifu wako. Wewe Mungu unayetujibu katikati ya dhiki zetu, katikati ya shida zetu, katikati ya uhitaji wetu. Mungu wewe umetujibu, Mungu wewe umetutunza, Mungu wewe umetuonekania, Mungu wewe umekuwa ni ndio kwetu, wewe umekuwa ni amini kwetu.
Bwana, huu ni miujiza mkubwa kwetu, huu ni miujiza mkubwa kwetu. Miaka mingi ilipita hatujapata mafunuo ya kuwa na jambo hili.
Tunakushukuru e Bwana, tunakutukuza e Bwana, tunakuinua e Bwana.
Miaka mingi ilipita hatujakuwa na siku Bwana za kuomba kwa staili hii, lakini mwaka huu Bwana umetupa.
Sante e Bwana, sante e Bwana, sante e Bwana, sante kwa yale ambayo tumeyaleta mbele zako.
Pokea sifa na heshima, pokea sifa na heshima, pokea sifa na heshima.
Tumekuomba kwa ajili ya milima saba e Bwana, tumeleta mahitaji yetu kwenye eneo la familia, tumeleta mahitaji yetu kwenye eneo la dini, tumeleta mahitaji yetu kwenye eneo e Bwana la elimu, tumeleta mahitaji yetu kwenye eneo la sanaa na burudani, tumeleta mahitaji yetu e Bwana kwenye eneo la biashara, fedha na uchumi, tumeleta maombi yetu e Bwana kwenye eneo la siasa na serikali.
Umetuchagua Bwana, wala sio sisi tuliochagua mawazo yetu ya kibinadamu, wala hatukuwaza wala hatukutamani, lakini Bwana umetuchagua Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Tunakuja mbele zako kwa shukrani, kwa njia ya sadaka. Baba, umetujibu mahitaji yetu, umetujibu mahitaji yetu.
Mungu, tumeleta maombi yetu, tumeleta maombi yetu e Bwana kwenye mlima wa habari.
Wengine tulikuwa hatuna kazi, umetupa kazi. Tulikuwa hatuna mawazo ya biashara, umeachilia mawazo.
Mungu, tumeomba, wewe umejibu, wewe umeonekana, umetupa kazi baadhi yetu, umetupa mali baadhi yetu, umeondoa mafarikano baadhi yetu, umetupa afya nzuri namna yetu.
Umetufundisha mafundisho mengi, hata sasa unaendelea kutufundisha. Umetufundisha namna ya kushughulika na utambulisho, umetufundisha namna ya kufunga, kwamba tusifunge kwa kujitaabisha, bali tufunge kwa kujinyenyekeza kwako, kutafuta uso wako.
Mandarabakuria basaka ramamandaramakuriabasha ramandaramakuriabasaka.
Umetufundisha ya kwamba maombi yetu yasiwe ya upendeleo, tuombe kwa ajili yetu wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya familia zetu.
Kwa damu ya Yesu tunakutukuza e Bwana, tunakutukuza e Bwana, tunakushukuru e Bwana, tunakuinua e Bwana, tunaliadhimisha jina lako mfalme wa Israeli.
Baba, umetufundisha Bwana kwa habari ya utambulisho.
Sante Bwana, tunaambatanisha maombi yetu haya e Bwana na sadaka zetu za shukrani, na sadaka zetu za shukrani, na sadaka zetu za shukrani.
Umetufundisha ya kwamba kuna majira mengine tumetambulika kwa lugha mbaya, tumetambulika kwa tamaduni mbaya, tumetambulika kwa namna mbaya, tumetambulika kwa historia mbaya, lakini shetani alitupandia huo utambulisho.
Tunaambatanisha maombi yetu haya e Bwana na sadaka zetu za shukrani kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yako mambo umefunua katikati yetu e Bwana, yako mambo umefunua katikati yetu e Bwana, yako mambo umefunua na umetuponya e Bwana, na umetuponya e Bwana, na umetujibu e Bwana.
Katika jina la Yesu umetupa neema ya kushughulika na utambulisho, umetupa neema ya kushughulika na utambulisho. Leo tuna sadaka mkononi mwetu, kila mtu kwa moyo wa kupenda anakuja kwako kukutolea.
Wagonjwa umeondoa magonjwa yao, wenye mapepo umewatoa kwenye vifungo vyao, wenye uhitaji umezidisha.
Ni moyo wake wa shukrani, ni ibada yake ya shukrani, ni sehemu yake ya kukutukuza Bwana.
Mungu tunakushukuru sana, Mungu tunakuhimidi sana, tunakushukuru e Bwana, tunakushukuru e Bwana, tukisema hakuna mwamba isipokuwa ni wewe Mungu wetu, hakuna mwenye uwezo isipokuwa ni Mungu wetu.
Kila mtu kwa moyo wa kupenda ni sehemu yake ya kukushukuru Mungu aliye hai, maana sio jambo rahisi. Ndani ya kanisa tunaangamia, tumekosa maarifa. Baba, wewe umetupa maarifa, umeachilia maarifa namna ya kumshinda shetani kwa habari ya utambulisho, umeachilia maarifa kwa habari ya milima.
Na wenye shida kwenye maeneo yao ya viwanja, maeneo yao ya biashara, wewe Mungu umeonekana kwao. Tunakushukuru e Bwana, wenye zuio kwenye viwanja vyao, hayo mazuio umeyaondoka.
Mungu, hatukujua jambo hili. Siri hii ni kubwa sana, siri hii ni kubwa sana.
Tunakushukuru e Bwana, hayo mazuio yameondoka.
Hakuna ambaye angeweza kujua. Tumefungwa kwenye utambulisho, tumefungwa kwenye milima.
Tunakushukuru e Bwana, tunakutukuza e Bwana, wewe ni Mungu mwenye uwezo.
Bwana, siri hii ni kubwa sana, umetufunulia sisi.
Sante Yesu, sante Yesu, sante mfalme wa wafalme, sante Bwana wa mabwana.
Mtakatifu Silvesta, pokea sifa. Hizi sadaka ni za kurudisha shukrani, hizi sadaka ni za kurudisha shukrani.
Wewe ni Ebeneza, hata sasa umetusaidia. Wewe ni Jehova Nisi, ndiwe bendera yetu e Bwana.
Umetupa masaa ya kuomba, umetupa dakika za kuomba.
Tunakutukuza mfalme wa amani, tunakushukuru e Bwana wa mabwana.
Toka siku ya kwanza ya tarehe 1 hatujaachia nafasi.
Wewe ni Eli Gibo, tunakuinua e Bwana.
Kila kipindi cha jioni tuko hapa kusema na wewe Bwana, tuko hapa kusema na wewe Bwana.
Wewe ni El Shaddai, ni Mungu tutoshelezaye.
Hii ni heshima ya ajabu uliotuheshimu Bwana.
Tunakutukuza e Bwana. Wewe ni Mhikadesh, ni Mungu uliye mtakatifu na ututakasaye.
Kwa heshima hii, kwa upendo huu uliotupenda, nasi hatuwezi nyamaza.
Tunakushukuru e Bwana, wewe ni Mungu uliye haki yetu.
Ndiyo maana tunakuja kwako kwa shukrani, ndiyo maana tunakuja kwako kwa shukrani.
Mungu tunakutukuza, maana umeonekana e Bwana, katika damu ya Yesu.
Ndiyo Bwana, umetupenda watoto wako, si kwamba ni sisi e Bwana tuliokuchagua kwamba e Bwana hizi siku tuwepo hapa, bali ni wewe ndio uliotuchagua.
Sante Bwana, sante mfalme wa wafalme. Wewe ni Jehova Rafa, ni Mungu unayetuponya na mahitaji yetu. Sante kwa sababu e Bwana umetuponya.
Na mwezi huu Bwana, sio kwamba Ni sisi
Wewe ni Jehova
Rohi, ni Mungu ambaye unatuchunga.
tumepanga, bali ni wewe Bwana ulitupangia. Acha jioni ya leo tuungane na ibada mbinguni kukurudishia sifa.
Tunashukuru maana katika mlima wa dini wewe umekuwa mchungaji wetu, umechunga watoto wetu e Bwana, chunga waumini wenzetu, umetufanyia jina pale ambapo tulikuwa hatuna jina, unaendelea kutufanyia jina pale tunapohitaji jina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Acha jioni ya leo tuungane na watakatifu kukurudishia sifa. Pokea sifa Bwana, unastahili heshima kwa mafunuo haya, kwa elimu hii, kwa maarifa haya. Pokea sifa, unastahili heshima, unastahili heshima, unastahili heshima. Tunaungana na maserafi mbinguni.
Pokea shukrani zetu e Bwana, mioyo yetu tunainua kwako, fikra zetu tunaziinua kwako.
Haya mafunuo uliotupa Bwana tusingeweza kupata kama si wewe Bwana kusema na sisi.
Mungu, tunapokea maneno yetu ya shukrani. Ona mioyo yetu jinsi inavyokuadhimisha, ona mioyo yetu jinsi inavyokuinua, ona mioyo yetu jinsi inavyokuadhimisha.
Tusingeweza kupata haya mafunuo kama si wewe Bwana kutujilia. Pokea heshima, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa.
Hatuna isipokuwa ni wewe Bwana.
Na leo tumejifunza habari ya kushukuru.
Sante kwa sababu ya wema wako, sante kwa sababu ya wema wako, sante kwa sababu ya wema wako, sante kwa sababu ya wema wako.
Tumejua jinsi ambavyo Bwana katikati ya ibada hii tunayofanya kuna mambo mengi yanafanyika.
Pasipo na njia, Mungu umetengeneza njia.
O Mfalme, tazama sadaka ya kila mmoja ya shukrani.
Pasipo na njia, Mungu umetengeneza njia.
Ni moyo wake wa kupenda, ni moyo wake wa kupenda, ni moyo wake wa kupenda.
Pasipo na njia, Mungu umetengeneza njia. Palipo na giza, umeondoa hilo giza.
Tazama sadaka ya kila mmoja, ni moyo wa kupenda, ni moyo wa kupenda.
Mungu asante, Mungu asante. Anga limefunguka, ardhi imefunguka.
Si kwa bahati mbaya, si kwa kulazimishwa, ni kwa hiari yetu, kwa mengi uliyotufanyia, maombi yetu uliyotujibu.
Mungu tunakushukuru, Mungu tunakushukuru. Umesikia maombi yetu e Bwana. Sisi ni nani na watu wako hawa e Bwana ni nani hata usikie maombi yetu, hata usikie maombi yetu, hata usikie maombi yetu.
Tumeuliza maswali kwako Bwana, umetujibu tena, si kawaida. Umetujibu kwa moto, umetufundisha ya kwamba sisi ni silaha ya Bwana ya vita.
Sisi ni nani e Bwana? Wangetazama maisha yetu,
Katika jina la Yesu, kwa damu ya
Umetutumia sisi
wangetazama udhaifu wetu e
Yesu,
kupiga piga adui
Bwana.
kwa jina la
zetu.
Mungu
Yesu, kwa damu ya
Umejibu
usingeweza
Yesu
maswali yetu kwa
kusimama.
Kristo wa
maombi,
Wangetazama maisha
Nazareti ali hai, tunakupa
umejibu maswali yetu kwa
yetu, Mungu
sifa, tunakupa
maombi.
usingetutendea.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
sifa, tunakupa uweza, tunakupa
Mandarabakunda,
ndiyo Bwana, ndiyo
dhabihu,
raba santa rabakunda,
Bwana.
tunakurudishia wewe Bwana,
Yaliyokuwa
kwa damu ya
maana ni
sirini
Yesu,
Mungu
yamekuwa
kwa damu
mtakatifu. Kwa
wazi,
ya Yesu,
damu ya Yesu,
yaliyokuwa sirini
kwa damu ya Yesu,
kwa jina la Yesu,
yamekuwa wazi.
kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu Kristo wa
Kwa damu ya
We thank you, Lord.
Nazareti ali hai.
Yesu, kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana,
Tunakushukuru e Bwana,
Pokea heshima Bwana na
asante Bwana, asante
tunakushukuru e Bwana,
sifa jioni ya
Bwana, asante
tunakushukuru e
leo.
Jehova,
Bwana.
Pokea heshima na sifa.
katika jina la Yesu
Tunaliadhimisha jina lako,
Ni wewe peke yako,
Kristo wa Nazareti ali hai, tuko mbele zako
wewe tuondolea
hatugusi sehemu ya utukufu wako,
na mioyo yetu Bwana
Tunaliadhimisha jina lako e Bwana.
hatugusi sehemu ya
ikikutukuza,
Biashara zetu umepata nguvu,
utukufu wako.
ikikutukuza, ikikutukuza
Pokea heshima na sifa,
tunaliadhimisha jina lako e Bwana.
peke yako, ikilitukuza
pokea heshima na sifa.
Vipawa vyetu
jina
Ni wewe
umevihuisha,
lako, kwa kuwa Bwana
mwaminifu sana,
tunakushukuru e Bwana.
unastahili peke yako,
ni wewe mwaminifu sana,
Karama zetu umezihuisha,
katika jina la Yesu, kwa
katika jina la
tunakushukuru e Bwana.
damu ya Yesu Kristo wa Nazareti
Yesu Kristo wa Nazareti.
Gharama yetu ya kazi umeyafungua, tunakutukuza e Bwana.
ali hai. Hata kwa yale ambayo Bwana umeendelea kutenda kwenye maisha yetu, mfalme amani, tunakushukuru kwa yale ambayo bado hujajibu kwenye maisha yetu.
Familia zetu umezihuisha, tunakutukuza e Bwana. Asante Yesu, asante kwa ajili ya watoto wetu, asante kwa ajili ya mke wetu, asante kwa ajili ya wake zetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo tunakushukuru e Bwana.
Asante Bwana kwa kuzidi kutupa hayo maarifa. Asante Bwana kwa kuzidi kutufungua akili zetu na mioyo yetu, hata kujua na kutafakari yale mambo ambayo ni makubwa tusiyoyaweza, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Wewe Mungu, kama ungehesabu makosa, ni nani angesimama? Lakini e Bwana, haujaangalia makosa yetu, haujaangalia udhaifu wetu, haujaangalia upungufu wetu, umetujibu katikati ya udhaifu wetu, umetujibu katikati ya dhiki zetu, umetujibu katikati ya mapungufu yetu.
Mungu mfalme amani, asante e Bwana kwa ajili ya afya. Asante Bwana kwa ajili ya uzima. Asante Bwana kwa kutembea pamoja nasi. Asante Bwana hata kwa ajili ya kufungua na hizo biashara zetu zilizofungwa.
Mandarabakuya, kwa damu ya Yesu Kristo tunakushukuru e Bwana, tunakushukuru e Bwana, tunakushukuru e Bwana, tunakushukuru e Bwana, tunakushukuru e Bwana.
Asante Bwana kwa kuendelea mfalme amani hata kutupa mitaji ya biashara. Asante Bwana hata kuendelea kutupa akili za kufanya hizo biashara.
Ofisi zetu umezitunza na kuzihuisha, ofisi zetu umezitunza na kuzihuisha.
Mungu mtakatifu, tunarejesha shukurani, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante.
Tunakushukuru e Bwana, tunakushukuru e Bwana, tunakushukuru e Bwana. Watoto wetu umewagusa, tunakushukuru e Bwana.
Tunaungana na wale maserafi, tunaungana na wazee 24, tunaungana na wale makerubi kusema asante kwenye madhabahu yako.
Watoto wetu umewagusa, tunakushukuru e Bwana. Kwa maana fadhili zako ni za milele, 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 kwa maana fadhili zako ni milele.
Asante kwa ajili ya pumzi, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya afya. Asante Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mioyo yetu e Bwana inataja sifa zako, mioyo yetu e Bwana inarejesha sifa zako, mioyo yetu e Bwana inalitukuza jina lako, mioyo yetu e Bwana iko kwenye madhabahu yako.
Wema na fadhili zako Mungu vitatufuata daima. Tunakushukuru, tunakutukuza. Biashara zetu zimepata nguvu mpya, familia zetu zimepata nguvu mpya.
Mungu mtakatifu, tunakurejeshea wewe sifa na utukufu, tunakurejeshea wewe adhama na uweza.
Asante Bwana, elimu zetu zimepata uzito na uwito. Pokea sifa e Bwana, pokea sifa e Bwana, pokea sifa e Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, hata kwa kutukujuza yale ambayo mfalme amani hatukuyajua, hata kutupa hichi kibali cha kufungua haya maarifa, kutupa haya maarifa, kutupa haya maarifa.
Fikra hii ambayo umeijenga kwenye mioyo yetu na mioyo ya watu wako Mtakatifu Silvesta na kanisa lako la Bwana, hii mbegu ambayo umeiachia, tunakushukuru e Bwana, ifanye kuwa mwanzo mpya.
Wako wengi e Bwana walitamani na walitaka kupata haya maarifa, lakini Roho Mtakatifu ukasema, ukatuchagua sisi watoto wako kupata haya maarifa, kupata haya maarifa.
Tunakutukuza kuifanya kuwa mwanzo mpya. Tunakutukuza kwa kufungua hiyo madhabahu. Asante Bwana kuondoa kila zuio, kuondoa kila zuio, kuondoa kila zuio kwenye maisha yetu.
Mungu mtakatifu, tunasogea kwenye madhabahu yako Mungu,
Oh, nakushukuru. Mungu, tunakushukuru.
Jehova tunasema asante.
Wastahili e Bwana, peke yako wastahili e Bwana kupokea sifa e Bwana, kupokea utukufu e Bwana, kupokea shukrani e Bwana.
Mungu tunasema asante kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Asante Bwana kwa kuendelea kutembea nasi.
Peke yako unastahili, peke yako unastahili mwana kondoo kuchukua sifa e Bwana, unastahili peke yako kuchukua heshima e Bwana, unastahili peke yako kuchukua utukufu e Bwana, unastahili peke yako kwa yale tunayoyaona.
Asante Bwana kwa kuendelea kutupigania. Asante Bwana kwa kuendelea kutufungua. Asante Bwana kwa kuendelea hata kutupa neema. Asante Bwana, asante Bwana kwa kibali hiki. Asante Bwana, asante mfalme amani, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai.
E Bwana, asante kwa makubwa uliyotenda e Bwana, asante kwa madogo uliyofanya e Bwana, asante kwa yale tuliyoyaona.
Pokea hizi sifa, pokea shukrani, pokea na adhama kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Mungu tunakushukuru. Yale tusiyoyaona Bwana bado tunakushukuru. Bwana, bado tunakushukuru. Kwa watoto wetu tunakushukuru, kwa familia zetu tunakushukuru, kwa ukoo wetu tunakushukuru, kwa viongozi wetu wa serikali tunakushukuru.
Mungu asante, asante kwa elimu, asante kwa elimu, asante kwa maarifa, asante kwa uweza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Andarabababashaka, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto tunakushukuru, kwa mvua tunakushukuru, kwa baraka ya manyunyu tunakushukuru, kwa mito ya maji tunakushukuru.
Tuko kwenye madhabahu yako, tuko kwenye madhabahu yako, watoto wako kusema asante. Tuko kwenye madhabahu yako, watoto wako kusema asante. Tuko kwenye madhabahu yako, watoto wako kurejesha shukrani, hata ya afya njema, hata ya uzima, hata ya kibali, hata ya maarifa haya.
Nguvu zako wewe Mungu ulizotunyeshea kama manyunyu ya mvua, tunakushukuru e Bwana, tunakushukuru e Bwana, tunakushukuru e Bwana, tunakushukuru e Bwana kwa kwaya zetu, tunakushukuru e Bwana kwa watumishi wetu e Bwana, wainjilisti, maparishi wetu, washemasi e Bwana, wachungaji, kwa watumishi wetu e Bwana, kwenye mwili wako wa Kristo, tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru kwa kwaya zetu Bwana, tunakushukuru kwa vipawa mbalimbali na karama mbalimbali kwenye mwili wako e Bwana, tunakushukuru kwa uhuisho.
E Bwana, e Bwana, e Bwana, hatuna mwingine zaidi yako. Tulipokuita uliitika, tulipokuomba ulitujibu, hata kwa yale ambayo bado hujajibu, lakini Mungu mfalme amani, tunaamini ya kwamba utajibu kwa wakati, tunaamini ya kwamba utatenda kwa wakati, tunaamini ya kwamba utarejesha kwa wakati, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana hata kwa mifugo yetu, asante Bwana hata kwa mazao yetu shambani, asante Bwana Mungu mfalme amani, ulipowapa mazao wale wengine, Mungu mfalme amani, na mimi hukuniacha.
Asante kwa urejesho, asante kwa urejesho, asante kwa urejesho, asante kwa uponyaji, asante kwa ufufuo, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante kwa uhuisho, asante kwa urejesho, asante kwa ufufuo, asante kwa mwanzo mpya, asante kwa mwanzo mpya, asante kwa kung'arisha kila kilichofifia, asante kwa kung'arisha kila kilichofifia.
E Bwana, ulipobariki na ile mifugo yangu ikakua, Mungu mtakatifu hukuniacha. Ulipobariki wengine hata kufanikiwa, nami Bwana hukuniacha. Ulinifanikisha kwenye elimu, ulinifanikisha kwenye biashara, ulinifanikisha kwenye talanta yangu, ulinifanikisha kwenye huduma yangu.
Utukufu uliofifia umeurejesha, umeurejesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu nasema asante, asante Bwana, asante mtakatifu, asante Mungu wa mbingu na nchi, asante mfalme amani.
Mungu tunakushukuru. Pokea shukrani zetu, pokea shukrani zetu, pokea shukrani zetu za sadaka, pokea shukrani zetu za maneno, pokea shukrani zetu za maneno, pokea shukrani zetu za sadaka, pokea shukrani zetu za
Rabo shadarabase ribosa narabasika rabo rebosa rabakoria ribose kerabasika mandoroboshaya raposa tarabakoria
Katika jina la Yesu, katika
maneno, pokea shukrani zetu za
mandorobosikirabokoria
jina la Yesu.
sadaka, pokea
Ndiyo
mandorobosaya
shukrani zetu za
Bwana, ndiyo Bwana,
rebosaka
maneno, pokea shukrani zetu za
ndiyo Bwana, ndiyo Mfalme.
mandorobosikirabakoria
maneno, pokea
Umetufundisha
rikandarabaseke
shukrani zetu za sadaka
kutumia malaika, ni upendeleo
rikandarabakoria
kwa damu ya Yesu,
wa ajabu.
ribosaka
kwa damu ya Yesu,
Umetufundisha kutumia
mandorobosika
pokea shukrani zetu kwa
malaika. Oh,
riborabasaya
maneno, pokea shukrani zetu
staili hii ni ajabu.
riboseteraboka
za maneno, pokea e
Umetupenda kwa namna ya ajabu,
rimandarabakoria
Bwana, pokea e
umetupenda kwa namna ya
marabaseka
Bwana, pokea
ajabu, kwa namna
kandarabakoria
e Bwana. Mioyo yetu
ulivyotujilia na
mandarabaseka
tunaitoa kwako
kutufundisha.
raboshaka
E Bwana,
kama dhabihu iliyo hai,
mandorobosa rabaseta
pokea sifa na heshima, pokea sifa na
takatifu
rabokoria
heshima,
kama dhabihu iliyo
mandorabaseka
pokea sifa na heshima.
hai takatifu.
mandorabakoria
Oh, hatukujua
Pokea shukrani zetu kwa
ribababaseka
kwamba kuna jeshi la
damu e Bwana,
mandorabasika
malaika linaloweza
kwenye zetu e Bwana,
mandorobokoria
kutupigania.
kwa ibada e Bwana,
mandorobosaya
Hatukujua
pokea
raposata mandorobondi
kama kuna jeshi kubwa la malaika linaloweza
pokea shukrani, pokea shukrani
arabababase raposataya
kutupigania. Oh Bwana,
shukrani e Bwana, pokea shukrani e
mandarabakoria rikandarabase
umetufundisha ya kwamba hatuko
Bwana,
rikorobosaya rikondoroboka rimandarobosika rikandarabasera rabosaka mandoroboka rabosata ramosataya raposakarabase rimandorobosaka rikandarabakoria mandorobosaka rabosatayamase rabokondarabakoria mandorobokoria kandarabasatarabako kandorobosikarabakoria mandorobosataya ramasekarabako mandorobosaya rabasakarabakoria mandorobosakarabase rabasandarabasaka
wenyewe, tuna uwezo wa kuamuru malaika kwa neno, nao wakatutumikia kwa neno, malaika wanatutumikia. Siri hizi ni za ajabu sana, siri hizi ni za ajabu sana. Acha jioni ya leo tukutukuze Bwana, acha jioni ya leo tukurudishie heshima, acha jioni ya leo tukurudishie heshima. Tunainama na kuinuka, hizi heshima ni za kwako. Tunainama na kuinuka, hizi heshima ni za kwako. Wewe ni Mungu ambaye tulipotamka kwa ajili ya mitaa yetu, Bwana umetenda.
Tunakushukuru e Bwana,
mandorobosaka kandarabasekarabakoria mandorobosika rimandarabasata rikandarabakoria rikorabaseka rikondarabakoria mandorobosaya rapaseka mandorobokoria rikandarabasiki rikandarabakoria maroposaya kandorobasa rabosarabakoria mandorobosika rikondarabakoria rimandarabasika kandarabasaka mandarabakoria mandorobosika
Tulipotamka kwa ajili ya wale malaika wa makanisa, Bwana umetenda, wala si kwetu tu, na mahali pengine na madhehebu mengine na makanisa mengine. Bwana umetenda, Bwana umetenda. Tulipotamka kwa habari ya ajira, Bwana umetenda. Wewe ni Mungu. Jioni ya leo tunainama na kuinuka mbele zako. Tunafanya ibada na watakatifu, tunafanya ibada na watakatifu kule mbinguni, ambao wanazivua taji zao, ambao Wanaanguka sawa
Rabasaka,
Tukushukuru e Bwana
sawa na neno lako kwenye
Kandarabakoria,
kwa kazi ya mikono
Ufunuo, wanainama na kuinuka, wanaanguka mbele zako, wanavua taji zao.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, Rabasekaya, Rapokanda, Rabosata, Rabokoria, Mandorobosata, Ramosata, Rimandarabakoria, Rikosataya Maseka, Rikondarabakoria, Rikisikiraba, Rikindarabosa, Rikisikireka, Raposataya, Kandarabasaka, Mandorobosaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina
Ndiyo ibada waifanyayo siku zote, na sisi tunafanya hiyo ibada kwa kuinama na kuinuka. Tunavua na mapambo yetu, tunavua na taji zetu, tukisema Bwana unastahili, e Bwana, unastahili Mfalme, unastahili Bwana, wewe utendaye mambo makuu na ya ajabu kwenye maisha yetu. Unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana. Umesimama upande wetu, umekuwa ngao na kigao kwetu. Kila tuliolitamka tumeamini limekuwa na ndivyo ulivyofanya. Heshima ni za kwako, heshima ni za kwako. Tulipojizania dhaifu, Bwana umetufundisha kwamba sisi ni wenye nguvu. Pokea sifa, pokea sifa, pokea heshima. Tulipojiona kwamba ni wadogo, Bwana umetufanya kuwa wakubwa. Tulipojiona ni dhaifu, Bwana umetufanya mashujaa. Katika jina la Yesu tuna kila sababu ya kurudisha shukrani jioni ya leo. Umeponya kanisa, umeponya familia, umetufutia hatia, umetufutia magonjwa, umetamka baraka juu yetu.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Ulipotamka yamekuwa, uliotamka yamekuwa. Tuliokuwa hatuwezi kufanya sasa tunaweza, katika jina la Yesu. Tunaweza kwa wewe ututiaye nguvu, katika jina la Yesu. Baba, kwa damu yako ya thamani tumeona wokovu mkuu, tumeona wokovu mkuu.
tunakupa sifa, tunakupa sifa, tunakupa sifa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Ni upendeleo, ni upendeleo, ni upendeleo, ni upendeleo. Usikae kimya, endelea kuomba, endelea kumshukuru Bwana. Ametufanyia ukarimu mwingi, ametutendea ukarimu mwingi, ametutendea fadhili nyingi, ametutendea ajabu ya ajabu mno, ametutendea ya ajabu, ametufanyia makubwa ambayo tusingeweza kutenda kwa akili zetu za kibinadamu.
Nguvu zako, neema yako, baraka yako Bwana ikutuacha. Umezidi kututetea, umezidi kutupigania, umezidi kututetea, umezidi kutupigania, umetutetea Bwana hata kwenye familia zetu, umetupigania Bwana hata kwenye familia zetu, umetutetea Bwana hata kwenye familia zetu.
Pale akili zetu zilipofika mwisho, umekuwa ni mwanzo wa yeye Bwana kutenda.
Tumekuona ni Mungu, tumekuona Bwana, tumekuona Jehova.
Rudishie Bwana sifa, mwambie Bwana asante katika jina la Yesu.
Mkono wako umeshuka tulipokuita Bwana, mkono wako ulishuka, mkono wako ulienda nasi, mkono wako ukutuacha, mkono wako ulituhudumia, mkono wako ulitufanikisha, mkono wako e Bwana haukuwa mfupi kwetu, mkono wako e Bwana haukuwa mchoyo kwetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu tunakupa shukrani Bwana, pokea sifa. Jehova pokea sifa Bwana, pokea na adhama, pokea na uweza, pokea na dhabihu hizi e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tulipopita kwenye changamoto ulituinua, tulipopita kwenye changamoto ulitufanikisha e Bwana, tulipokuita uliitika, tulipokuita uliitika. Tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, asante Bwana, asante Bwana, hata kwa madogo ambayo Bwana umetutendea tunasema asante, hata kwa makubwa ambayo Bwana umetufanyia. Asante Jehova, asante Rafa, asante Mungu wa mbingu, asante mfalme wa amani, asante Mungu mwenye nguvu, asante e Bwana, asante mfalme wa amani, asante Mungu mtakatifu. Tunakushukuru e Bwana hata kwa ajili ya amani uliyotupa. Tunakushukuru e Bwana hata kwa amani uliyotupa ndani ya taifa letu. Tunakushukuru mfalme wa amani, hata kwa namna ambavyo Mungu unazidi kutulinda, hata kwa namna Bwana unazidi kutupa uhuru, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Bwana, asante Bwana, asante mfalme amani. Hatuna Mungu mwingine zaidi ya kwako, hatuna mfalme mwingine zaidi yako e Bwana, hatuna mtakatifu mwingine zaidi yako e Bwana, hatuna Mungu mwingine zaidi yako Jehova Rafa, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunasema asante Mungu mfalme amani, hata kwenye elimu zetu tunasema asante, hata kwenye huduma zetu tunasema asante, hata kwenye biashara zetu tunasema asante Mungu, hata kwenye kazi zetu asante mfalme amani, hata kwenye makampuni yetu ambayo Bwana Yesu umezidi kutupa viwango, umezidi kutuinua, umezidi kutuinua, umezidi kutuinua, umeleta wale wateja, umeleta wale wateja, umeleta wale wateja, Mungu mfalme amani, asante Bwana, asante Bwana, asante Mungu mtakatifu, hata kwa yale ambayo bado hujayatenda.
Mungu tunakushukuru. Sante Bwana. Yawezekana maana ni mlo dhaifu, lakini mtu mmoja umetupatia. Mungu tunakushukuru.
Asante mfalme amani, hata kwa yale ambayo mfalme amani bado hujayajibu.
Sante kwa ajili ya hicho kipande cha mkate. Sante kwa ajili ya hicho kipande cha mkate. Mungu tunakushukuru.
Asante Mungu mtakatifu, hata kwa yale ambayo Bwana tunaamini ya kwamba unaenda kuyatenda.
Hakutwacha tulale njaa, umetupa riziki yetu siku kwa siku.
Peke yako, peke yako, peke yako ni mkuu, peke yako ni mtakatifu, peke yako unaweza, peke yako unastahili, peke yako unastahili, peke yako Bwana, peke yako Bwana, peke yako Jehova, peke yako mtakatifu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Tunaishi katika maeneo dhaifu kwa jinsi ya kibinadamu, lakini tunaishi, lakini umetupa uhai, umetulinda na wezi, umetulinda na vibaka, umetulinda na watu wanaoweza kudhuru roho zetu. Mungu tunakushukuru. Hali ya nyumba yetu sio kwamba ina ulinzi sana, lakini wewe uliyelinda mji, Mungu umetulinda, Mungu umetulinda, Mungu umetulinda.
Asante Bwana kwa kuwa nasi mfalme amani, kuanzia mwezi wa kwanza hata huu ni mwezi wa 8. Mungu mfalme amani, uzima umetupa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Tunajua sio hizo fisi za umeme, tunajua sio hayo mageti ya chuma, tunajua e Bwana sio hayo maghorofa tunayoishi ndani yake.
Wako wengi ambao Mungu wameishia njiani, wako wengi ambao Bwana wameishia njiani, hawakufika hata huu mwezi.
Jambo moja tunalijua, kama si wewe uliyetulinda, Mungu tungekuwa mahali pa kufa, Mungu tungekuwa mahali pa taabani.
Mungu mfalme amani, asante kwa ajili ya hii neema, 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Pokea sifa, pokea utukufu, pokea sifa kwa kazi ulizotupa, pokea sifa kwa biashara ulizotupa, kwa udogo wa hizo biashara, pokea sifa kwa udogo wa hizo nafasi za kazi, pokea sifa.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa afya, asante Bwana kwa uchumi mzuri ambao Mungu umetupa.
Mungu tunakutukuza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Pokea baraka, pokea sifa na utukufu, kwa kuwa peke yako unastahili, peke yako unaweza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Pokea sifa e Bwana, pokea sifa e Bwana, pokea sifa e Bwana. Angalau sisi tumemaliza vyuo, angalau sisi tumemaliza kidato cha 4, angalau sisi tumemaliza kidato cha 6, angalau sisi tumemaliza kidato cha 2.
Raba sandarabakoria mandorobosaka riba satarabakoria rimandorobosaka rikandarabakoria mandoroboshaka kandorobositarabakoria rimandarabasaka.
Mungu umetupa elimu kwa kiwango tulicho nacho, umetupa ufahamu kwa kiwango ulichotupa, angalau umetupa kuja Jumapili kwa Jumapili kanisani, ni neema kubwa ya ajabu.
Kwa damu, kwa jina, kwa damu, kwa jina, kwa damu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Umetupa kusikia maarifa yako, hii ni neema kubwa. Mungu tunakushukuru. Wengine hata wangejitahidi hawawezi kuja kanisani.
Asante Bwana, asante mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Mungu, angalau sisi mmoja wetu ameweza kuja kanisani, angalau yuko mmoja umetupa e Bwana kuja kukupazia sauti.
Asante Bwana kwa damu yako na neema yako.
Wengine wanatamani angalau wangekuwa na mtu mmoja wa kuomba kwa niaba yao na hawana. E Bwana, tunakushukuru sana. Sante e Bwana, umetupa neema ya kukusifu, umetupa neema ya kukuabudu.
Wa Nazareti hai. Tunasema
Inawezekana waume zetu hawataki kukusikia, wake zetu hawataki kukusikia, watoto wetu hawataki kukusikia.
katika jina la Yesu wa Nazareti.
Mungu, sisi umetupa neema ya kuja e Bwana. Sisi tulio limbuko tunakushukuru. Sisi tulio wazaliwa wa kwanza kwenye hizo familia tunakushukuru. Sisi tulio wazaliwa wa kwanza kwenye elimu tunakushukuru. Sante kwa hatua uliotupa, sante kwa hatua uliotupa. Umetupa e Bwana dari la kulala chini yake, inawezekana nyumba za kupanga, lakini umetupa kodi mwezi kwa mwezi. Mungu umetufanyia nafasi. Sante kwa sababu ya baraka hiyo, sante kwa ajili ya baraka hiyo. Inawezekana chumba kimoja kilichojengwa au vyumba viwili, inawezekana vimeezekwa kwa udogo. Mungu ni muujiza mkubwa, tunakushukuru kwa ajili ya hicho chumba kimoja, tunakushukuru kwa ajili ya hivyo vyumba viwili. Sante kwa ajili ya kiwanja tunachomiliki wenyewe, sante kwa ajili ya msingi tuliouweka. Mungu, inawezekana hatujapandisha hata tofali moja, lakini tumeona neema yako, tumeona baraka yako. Umetufanyia nafasi, ukatupa kiwanja, ukatupa eneo. Inawezekana halijapimwa, inawezekana halina hati, lakini ni hatua kubwa umetufanyia. Umetupa mashamba. Mungu, inawezekana tumelima hatukupata mazao, lakini ile umetubariki kwa mashamba ni neema kubwa e Bwana, ni muujiza mkubwa. Tunakutukuza, tunakushukuru e Bwana. Pokea shukrani zetu, pokea shukrani zetu. Mioyo yetu tumeimimina kwako, tukibubujikwa shukrani e Bwana. Umetupa biashara, inawezekana ni kidogo, inawezekana mchicha, inawezekana matunda, inawezekana e Bwana tunazungusha biashara ndogo sana, kwa namna ya kawaida tungeweza kuidharau, lakini tumesahau ya kwamba kwa udogo wa biashara hiyo umetupa kula kila siku, umetupa watoto wetu kwenda shule, umetupa watoto wetu kuhudumiwa, hatujapungukiwa na ada za shule, hatujapungukiwa e Bwana na mahali pa kulala, hatujapungukiwa na sadaka. Kwa udogo wa vipaji ulivyotupa, kwa udogo e Bwana wa karama ulizotupa za sanaa na burudani, Mungu umetutunza, Mungu umetutunza. Hiyo Ni mbegu ya kipimo kimoja kwenye mikono yetu, na sisi tunakushukuru kwa sababu tunajua e Bwana, kwa mbegu hiyo utatupa vipimo 100, utatupa vipimo 100, utatuzidisha e Bwana. Wewe uliye Rehoboth utatufanyia nafasi, utatufanyia nafasi. Pokea shukrani zetu, pokea shukrani zetu. Hiyo biashara ndogo tuliyoanza, fremu inayosuasua ya biashara, angalau Mungu tumeweza kuanza, tumepiga ni hatua. Ziko vitu vimetukatisha tamaa, lakini angalau tumekanyaga hatua yetu moja kwenye kingo za Yordan, tumekanyaga hatua yetu moja kwenye kingo za Yordan. Tunakuamini kutupa hatua ya pili, tunakuamini kutupa hatua ya pili. Ndio maana tuko hapa kwa siku 20 na siku nyingine 20, jumla yake 40, tukibeba sanduku lako la agano, tukichukua uwezo mabegani mwetu, tukichukua nguvu mabegani mwetu, ili e Bwana lile ua la mlozi la fimbo ya Haruni liendelee kutuzalia, lituzalie leo, tuwe na ua bivu, tuwe na tunda bivu, litupe ua lililochanua kwa ajili ya kesho yetu, litupe mbegu kwa ajili ya kesho kutwa, ili e Bwana zile sheria na maagano yako kwenye hilo sanduku la agano zituongoze katika kushika sheria zako na kujifunza sheria zako kwa siku hizi 40. Mungu ufungue mafanikio yetu ya kiuchumi, uzidishe hizo biashara zetu, uzidishe hizo huduma zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mana ulioweka kama ukumbusho ndani ya sanduku lako la agano, utupe chakula chetu kila siku, utupe mkate wetu wa kila siku. Mungu, tuko hapa tukiamini e Bwana katika nguvu ya uzidisho. Tunakushukuru maana unaendelea kututendea e Bwana. Sante kwa huo uponyaji, sante kwa ajili ya huo uponyaji, sante kwa ajili ya huo uponyaji, sante kwa ajili ya huo uponyaji binti, sante kwa ajili ya huo uponyaji, sante kwa ajili ya huo uponyaji, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina. Endelea kumshukuru Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, damu yako mfalme wa amani, neema yako e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, unatutetea, unatupigania kwa damu yako na nguvu yako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo,
Nguvu zako e Bwana, nguvu zako e Bwana, nguvu zako e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uweza wako e Bwana, tuongeze tunavyokushukuru. Gusa huyu binti, gusa huyu binti, gusa huyu binti, gusa huyu binti, nguvu zako ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Gusa afya yake Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo alichonacho kwa sadaka hii na maombi yetu haya ya shukrani, Mungu mfungue katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Funguliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Funguliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu za shukrani ndani yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu Kristo hai, mfalme wa amani, damu yako na uweza wako mfalme wa amani, watumishi wako katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu
Damu ya Yesu ilipe kila fidia, kila fidia unayodaiwa binti. Damu ya Yesu ilipe hiyo fidia, damu ya Yesu ilipe hiyo fidia, damu ya Yesu ilipe hiyo fidia. Kila maagano ya giza yafunguliwe kwako kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
ndani yako, nguvu zako Mtakatifu ndani yako, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti hai, kwa mamlaka yako na nguvu yako na baraka yako, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Kila mstari uliocholewa ninaufuta kwa damu ya Yesu. Ongezeko kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Mungu mtakatifu, asante mfalme wa amani, asante Bwana wa neema, kwa kutupa kibali chako na kutupa uwezo wako na nguvu yako katika jina
Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana katika jina la Yesu. Sante e Bwana kwa afya zetu, sante e Bwana kwa afya zetu, sante e Bwana kwa afya zetu, sante e Bwana kwa kibali kwenye maisha yetu, sante e Bwana kwa kibali kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante mfalme wa amani, asante Mungu kwa neema yako na baraka yako katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Pokea sadaka yetu ya shukrani, pokea sadaka yetu ya shukrani, pokea sadaka yetu ya shukrani.
Mungu tuguse na kutuongeza, Mungu tuguse na kutuongeza katika mlima wa habari. Pokea shukrani e Bwana, maana e Bwana umechuja kila habari inayokuja kwenye macho yetu, katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Kama hujatoa sadaka yako, njoo utoe sadaka yako ya shukrani kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakushukuru e Bwana, tunakuhimidi e Bwana. Pokea sifa, pokea shukrani, pokea utukufu e Bwana. Sante kwa sababu ya baraka na uongezeko e Bwana ulilofanya kwenye maisha yetu. Sante kwa ajili ya baraka na ongezeko ulilofanya kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea sadaka zetu hizi e Bwana, pokea shukrani zetu hizi e Bwana, pokea sadaka zetu hizi e Bwana, pokea shukrani zetu hizi e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Jambo hili e Bwana ulitunze katika moyo wako, ya kwamba Mungu tunakushukuru kwa sababu tunaamini ya kwamba umetenda, ya kwamba umefanya hatua mpya, ya kwamba umetenda jambo jipya kwenye maisha yetu. Hii ni ishara ya kwamba tunakuamini kwa yale umeyotenda kwa siku 20 zilizopita, na tunakuamini tena kwa siku nyingine 20 ambazo tumeanza leo. Ongezeko hili e Bwana litunzwe, ongezeko hili Bwana lidumu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo. Niombe waimbaji hapa mbele. Kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana. Waimbaji karibuni hapa mbele, tuidhimishe hii shukrani kwa Bwana kwa wimbo, kwa makubwa ni wewe, kwa makubwa ni wewe, kwa madogo ni wewe. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya wimbo, kwa makubwa ni wewe, kwa madogo ni wewe. Tuendelee kumshukuru Bwana kwa wimbo huu. Mshukuru Mungu kwa wimbo huu wa sifa. Endelea kumshukuru Bwana. Ukijisikia kuendelea kuomba, endelea kuomba. Ukijisikia kuendelea kuomba kwa shukrani, endelea kumshukuru. Ukijisikia kuendelea kuimba, endelea kuimba wimbo huu toka ndani kabisa, ukimshukuru Bwana. Kara mashanda rabasaka. Asante Yesu. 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 Tunakutukuza.
Kwa makubwa ni wewe.
Sifu Bwana, sifu Bwana.
Kwa makubwa ni wewe,
Ni wewe,
kwa madogo ni wewe,
ni wewe,
kwa makubwa ni wewe,
ni wewe,
kwa madogo ni wewe,
ni wewe,
kwa makubwa ni wewe,
ni wewe,
kwa madogo ni wewe,
ni wewe,
kwa makubwa ni wewe,
ni wewe,
kwa madogo ni wewe.
ni wewe.
Yelele.
Yele, naruka kama tai.
Oh, Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele.
Yele, naruka kama tai.
Naruka kama tai.
Yele, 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 naruka kama tai.
Yelele. Ruka kama tai.
Naruka kama tai.
Yele, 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 naruka kama tai.
Lele lile. Naruka kama tai. Naruka kama tai.
Yele, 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 naruka kama tai.
Lele lile. Naruka kama tai.
Haleluya. Ongeza makofi na vigelegele. Shangilia.